Ukisoma kitabu kinaitwa Isaya 8 na mstari wa 20, maandiko yanasema to the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it's because there is no light in them.
And to the testimony. They speak
Kwa hivyo chochote ambacho tunajibu, let's answer by thus saith the Lord, to the law and to the testimony, not by what we think is right.
and to the
Tuko pamoja? Si vile tunafikiria ni sawa, ni vile Mungu anatuambia ni sawa. Tuko pamoja? Kwa hivyo swali lote linajibiwa, lijibiwe hivi ndivyo asemavyo Bwana. Tuko pamoja? Na si kwa dhana zetu. Ukisoma kitabu cha Methali 3 na mstari wa 5, andiko tunalijua sana, si ndio? Inasema
Tumaini Bwana
tumtumaini Bwana, trust the Lord with all your heart and do not do what?
kwa moyo wako. Trust in your own
Do not trust in your
understanding.
own understanding. Kwa hivyo usitegemee akili zako. Tunaambiwa kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote na usitegemee akili zako, wala hata moyo wako usitegemee, maana moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Tena uko na ugonjwa wa kuficha, maandiko anasema. Hiyo ni andiko gani? Yeremia 17 ngapi? 9. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena uko na ugonjwa wa kuficha. Kwa hivyo ni hatari kutegemea nia zetu, akili zetu, kutegemea mioyo yetu. Ukitaka kuwa katika njia salama, mtumaini Bwana. Katika hatua zako zote mtumaini nani?
Bwana.
Bwana. Ukiwa msichana unatafuta mtu wa kukuoa, tumaini nani? Bwana. Ukiwa kijana unataka kuoa, mtumaini nani? Bwana. Usikubali kutegemea akili zako, usikubali kutegemea nia yako, maana nia yako inaweza kudanganya, moyo wako unaweza kudanganya. Kwa pamoja? Haya, asante. Haya, nipe Great Controversy page 595 paragraph 1 kama sijakosea.
Inasema hivi.
Inasema, alafu pase sauti wale wako huko wanataka kusikia, wale wako kwa mtandao.
Inasema hivi, but God will have a people upon the earth,
Inasema, but God will have a people upon where? The heart, to do what?
To maintain the Bible
To maintain the Bible and the Bible alone and the Bible only.
and the Bible only
Endelea.
as the standard of all doctrines.
As the standard of all what?
Doctrine,
Doctrine, kama standard na kama kipimo cha mafundisho yote.
mafundisho yote, and the basis of all reforms.
Endelea. Na the basis of all reforms, ndio msingi wa matengenezo yote.
Reform yote.
Soma tusikie.
Inasema hivi, the opinions of learned men,
A. The opinions of learned men, yani maoni ya wasomi.
the deduction of science.
At the deductions of what?
Science.
Science, sayansi, kuleta mafungu ya sayansi. Tuende.
Inaendelea na kusema the creeds,
Safi. The creeds, hiyo ni nini?
kanuni,
Ni kanuni
or decisions of
ama decisions of
ecclesiastical councils,
ecclesiastical councils. Hizo tunaita inaitwa kikao cha Sanhedrin, kikao cha Sanhedrin, kikao ambacho kinaitwa kikao cha wazee ama church board, kikao cha wazee ama kikao cha church board. Twende.
As numerous and discordant as are the churches which they represent, the voice of the majority
Hata voice of the majority. Umesikia watu wakisema ni wangapi wanakubaliana na hiyo, tupige kura. Watu wanapiga kura, wale wako wengi wanasema basi, kwa maana wamekubali,
imepitisha.
tumepitisha. We must be guided by principle and the Bible principles and not by majority. Leo utasikia katika kikao cha General Conference wamekaa kikao wakasema hivi, kulingana vile tumepiga kura, wale waliopiga kura wakakubaliana wanawake wateuliwe kuwa wazee wa kanisa na wachungaji, waliokubali ndio wengi, kwa hivyo imepitishwa. Tumepiga kura, Kura, tukaona kulingana vile kunaenda ya kwamba, tukaona vile kunaenda, tukaona ya kwamba tunahitaji ili tukubali lesbians, gays, transgender, bisexual, si ndio inaitwa LGBTQ, L lesbian, L L B LGBTQ, L lesbian, G gay, L G B B bisexual,
G,
L G G ndio tumeanza nayo, L lesbian, G gay, B LGBT Q, B inasimamia bisexual, T transgender,
lesbian, gay, plus,
Q queer, sijui unaita queer hiyo. Sasa kila mmoja iko na maana yake. Lesbian msichana na msichana mwenzake wanafanyana, inaitwa lesbianism. Gayism mwanaume na mwanaume na mwanaume. Bisexual yani ni mwanamke anaweza fanya na mwanamke mwenzake na anaweza pia fanya na mwanaume, huyo ni bisexual. Mwanaume anaweza fanya na mwanaume mwenzake na anaweza pia fanya na mwanaume, hiyo ni bisexual, si ndio? Transgender mtu anaweza kujibadilisha, anaenda anajibadilisha. Kama alikuwa mwanaume anajibadilisha maumbile yake akuwe mwanamke, na anaanza kuvaa kama ni rinda, anavaa rinda maskati kama mwanamke.
mwanamke kabisa.
Anashuka manywele, anavaa hizi, anajifanya mwanamke kabisa, amefanyiwa plastic surgery. Kama ni mwanamke anaenda anafanyiwa plastic surgery, anajifanya mwanaume, anageuka anakuwa mwanaume. Ili sauti ni ile ile tu ya mwanamke. Angalia. Na hiyo ni hatari, iko na hatari za afya, hatari kubwa. Waliofanya hivyo mwisho waliishia kujutia, maana magonjwa inawaandama. Kwa pamoja? Na mambo kama hayo, hiyo uchafu yote. Sasa wakisema tumekubali tupitishe kama kanisa na kama kikao cha General Conference, tumekaa kikao tukaona tufanye nini? Tupitishe. Wale watapiga kura wakuwa wengi, wanasema inaitwa majority. Majority. Haya, mtumishi, endelea kusoma hiyo quotation.
Inasema hivi, not one or all of this should be regarded as evidence for,
Not one, hakuna moja ya hizo ama zote inafaa kufanya nini?
should be regarded as evidence for or against any point of religious faith.
Sikiza, hakuna moja inafaa kukubalika kama point ya religious what?
Faith.
Faith.
Before accepting any doctrine,
Hakuna moja inafaa kukubalika ili itumike kama kukataa jambo fulani ama kukubali jambo fulani.
jambo fulani.
Hata kikao cha watu wengi hawafai kukaa chini waseme tumekataa na fundisho fulani kwa sababu ni kikao. Hapana. Mnakatana nayo kama nani? Nafaa tuulize Mungu, hiyo fundisho ni ya kweli ama ni ya uongo? Na tuchunguze maandiko. Tukiona ni ya uongo, si hata sisi wote tunadhibitika.
Ndio.
Tukiona ni ya ukweli, tunadhibitika uongo, tunadhibitika ni ya uongo.
Wote.
Lakini tusianze kusema ati kulingana mimi Mutisya vile naona, na kwa sababu mimi ndio niko na ushawishi hapa, hiyo inakuja umimi na Mungu hayuko ndani. Tuko pamoja?
Naam.
Ati mimi ndiye mzee wa kanisa hapa, mimi ndiye mwenye kusema. Nikisema inakubali, nakubalika bila kupinga, maana mimi ndiye mzee. Wengine anasema I am a man of experience. Mambo ya Mungu ina na man of experience.
Ujuzi.
Unaweza kusema wewe uko na ujuzi, kumbe ujuzi wako shetani alikuteka mawazo yako na huna habari. Ukaanza kuondokea maandiko. Unasikia watu wanatumia hiyo slogan ya kusema man of experience. Unajua when the spirit of prophecy talks of men of experience, haizungumzii sisi ambao tumetokea saa hii, inazungumzia the pioneers. Walikuwa men of experience, the experience, the sijui nitaita an action of the Holy Spirit. Wakati walikuwa wanachunguza maandiko na kuomba usiku, wanajinyima mpaka usingizi, ndio wanaitwa men of experience. Sio wametokea saa hii ati kwa sababu mtu amekaa kwa imani kwa muda anaona kana kwamba ni man of experience. Hapana.
Hizo quotation ambazo zinazungumzia men of experience zinazungumzia wakati ule watu waulize the men of experience. Sasa tunauliza kupitia kwa maandishi yao. Ndio tunauliza. Tuko pamoja? Si kwenda kuuliza ati kwa sababu mtu amekuwa msabato kwa muda na ajui kwamba imani yetu ilibadilishwa. Ajui imani yetu ilibadilishwa tukaletwa dini mpya na anajiita man of experience.
Hatari.
Hiyo ni hatari. Sasa malizia, imeisha.
Ya, bado inasema hivi, before accepting any doctrine or precept,
Twende. Asikiza mami. Sikiza mzee. Before accepting
any doctrine or precept,
kabla ya kukubaliana fundisho fulani ama agizo fulani, twende.
we should demand a plain thus saith the Lord,
We should demand a plain that said who?
The Lord in its support.
The Lord. Maswali ya kuje in its support. Nafaa kusupport na imeandikwa basi.
Imeandikwa.
Natumai tuko pamoja. Nani ako na swali sasa? Swali. Na kabla muulize swali, unajua mimi huwa nasikiza watu. Na kwa sababu wengine wanasikiza kwa mtandao, huwa nasikiza watu na huwa napenda yale ambayo nimesikia watu wakiongea ni yalete kama hamtaki kuleta. Tuko pamoja eh? Kuna mwingine alikuwa ananiuliza huko Meru, Jamaa huko Meru akaniambia amesikia watu wakilalamika, na hata hapa natumai kunaweza kuwa na watu wanalalamika, wanasema kuregister organization. Kuregister nini? Hiyo nilisikia Meru, na hata hapa najua inawezekana kuna watu wanalalamika hiyo. Wanauliza kuregister tutakuwa tunaenda kinyume cha Mungu. When we are registered as an organization, je, si kuenda kinyume cha Mungu? Kuna mtu labda ako na wazo kama hilo? Huyo ni mmoja, mwingine, mwingine, mwingine. Wamefika wawili. Kuna mwingine anajiuliza hivyo. Je, tukiwa kama kanisa na tukue registered, tukue under organization, tukue registered, tukue under organization, swali, hatutakuwa tunaenda kinyume cha Mungu? Sasa tuangalie watoto. Angalia watoto. Angalia watoto wanataka nini? Sawa. Sasa jambo la kwanza, na tumesema hakuna kutumia mawazo yetu ama vile tunafikiria ni sawa. Tunauliza Mungu unasema nini katika Biblia na kwa roho ya unabii. Tuanze na Biblia kwanza. Niwaulize hivi. Alafu hiyo andiko mtanikumbusha. Mnitafutie andiko ambayo Petro aliulizwa kama bwana wake anatoa tax. Mtafutie hiyo andiko kabla sijakuja hapo. Kwa pamoja? Mtafutie hiyo. Mtafutie hiyo. Alafu nataka nisome fungu lingine moja. Alafu nirudi kwa roho nabii. Sasa fungu la kwanza ambalo nataka tusome ni wakati Yesu anazaliwa. Mnakumbuka Yesu akizaliwa? Kabla hujasoma hiyo nataka nisome Warumi 13 tuanzie moja. Alafu kuna andiko nimewambia mtafutie. Petro akaambiwa, na unakumbuka hata pia Yesu aliulizwa ni halali kutoa kodi. Haya ndio mafungu nataka mawili. Ya kwanza ni ile Petro aliulizwa, bwana wako kama na nini? Akaambiwa enda utafute, enda kwa bahari, enda uchukue nini kwa kutoka kwa samaki. Mnakumbuka? Haya, kabla tujaingia hapo nisomee Warumi 13:1.
Warumi 13:1 inasema,
Warumi 13 kuanzia mstari wa kwanza.
13:1 Warumi inasema, kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu,
Inasema, na tusikize kwa makini. Maandiko yanasema kila mtu
kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu,
aitii mamlaka iliyo, endelea.
iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu,
Hakuna mamlaka hata ile ya serikali ambayo kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu. Endelea.
Na ile iliyopo
Ndiyo.
umeamriwa na Mungu.
Ni Mungu ameamuru, hata ile mamlaka iko Ni Mungu amefanya nini?
Ameamuru kuitii.
Na tunafaa kufanya nini? Aendelea.
Inaendelea na kusema hivyo amwasie mwenye mamlaka,
Ndiyo. Ndiyo. Afanye nini?
amwasie mwenye mamlaka, amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu,
Endelea. Anashindana na agizo la Mungu. Ukiasi mwenye mamlaka unashindana na agizo la nani?
La Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu.
La Mungu. Endelea. Na wale ambao wanashindana na serikali, wanashindana na wenye mamlaka, wanajipatia nini?
Hukumu.
Hukumu. Sasa ni wakati gani hatufai kutii mamlaka? Maana kuna wakati hatufai kutii mamlaka iliyo kuu. Tuko pamoja eh?
Naam.
Kuna wakati tunafaa kutii mamlaka iliyo kuu, na kuna condition inaweza fika tukose kutii mamlaka iliyo kuu.
Kuu.
Kama gani? Matendo ya Mitume 5. Ni wakati gani tunaweza amua kukataa kutii mamlaka? Matendo ya Mitume 5. Nipe mstari wake, anza 29.
5:26 inasema hivi, 29 inasema
29, barikiwa. Tuende. Naam. Safi.
Petro na mitume wakajibu
Petro na mitume wakajibu nini?
wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu.
Ndio. Hebu kwanza sasa anzia mstari wake verse 27.
27 inasema
Ndio. Walipoleta, hawa ni mitume wanaletwa kina Petro, mitume wengine, tuende.
walipowaleta wakawaweka katika baraza.
Ndio. Wakaweka mbele ya baraza.
Kuhani mkuu akawauliza,
Kuhani mkuu akawauliza, mwenye alikuwa amesimamia kama chairman wa hiyo baraza. Kama leo vile baraza wazee wa kanisa, pastor anaketi hapo kama chairman. Tuende. Nini?
akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu
Nini? Hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu?
msifundishe kwa jina hili?
Oh. Kumbe walikuwa wameamrishwa wasifundishe kwa jina la nani?
Jina hili, jina la Yesu,
Jina la Yesu, si ndio? Na Yesu naye alikuwa amewaamuru ya kwamba waende wakahubiri kwa jina la.
jina lake,
Sasa hii ni mamlaka mbili inafanya nini? Inapingana. Mamlaka ambayo inakataana na watu kuhubiri kwa jina la nani?
kuhubiri kwa jina la Yesu,
Na kuna mamlaka ingine ambayo ilisema, mamlaka ya juu ya mbinguni inasema watu waende wakahubiri kwa jina la nani?
kwa jina la Yesu,
Lakini hapa kuna mamlaka ingine imekaa kikao ikasema hawa wasiende kuhubiri kwa jina la nani?
kwa jina la Yesu.
Aendelea kusoma tusikie.
Inasema na inaendelea na kusema, nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu
Safi. Kwa hiyo walikuwa na shida na mafundisho ya nani?
na mafundisho ya Kristo,
Endelea.
na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu.
Endelea.
Petro na mitume wakajibu wakisema,
Petro na mitume wengine wakajibu wakasema, imempasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu.
imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Imetupasa kutii Mungu kuliko wanadamu. Achia pale. Wakati tunahitajika kukataa kutii mamlaka iliyo juu, mamlaka ya duniani, ni wakati ambapo hiyo mamlaka inapigana na mamlaka ya wapi? Ya mbinguni. Wakati hiyo mamlaka inatoa amri ya kupinga ile ambayo imeamriwa na Mungu, basi hiyo tunapinga na tunakataa. Mmenielewa?
Naam.
Kwa hiyo kile ambacho kinapinga kile ambacho Mungu amesema, basi hiyo tunafanya nini?
Tunakataa.
Tunakataa. Lakini kikiwa hakuna mahali Mungu amekataa, hajasema msifanye hivyo, basi tutapinga?
Hapana.
Hatutapinga mamlaka. Kwa mfano, nipe kitabu ni cha Mathayo ama ni Luka 2. Luka 2 anzia 1.
Luka 2:1.
Luka 2:1, twende.
Luka 2:1
Luka 2:1, nenda toa mfano sasa. Natoa mfano ya watu walitii na ilikuwa ni serikali wanatii. Na hao ni watu wa imani, watu wa kanisa. Soma Luka 2:1.
inasema hivi. Luka 2:1 inasema,
Na iseme. Twende.
Luka 2:1 inasema mwalimu, inasema hivi, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari,
Luka 2:1 nasema, safi. Siku ile amri ilitoka kwa Kaisari. Ngoja kidogo. Wale katika kitabu cha Matendo ya Mitume tumesikia walitoa amri wakaamirisha mitume wasubiri kwa jina la nani?
jina hilo.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Na Yesu alikuwa ameamrisha ya kwamba wahubiri kwa jina la Haya.
Jina lake.
Walikubaliana na wao ambao wanakataa, wanatoa amri ya kwamba wasihubiri kwa jina la Yesu. Hawakukubali.
Hawakukubali.
Hapa kuna pia serikali bado inatoa amri. Inatoa amri kusema nini?
Inasema hivi.
Amri ilitoka kwa Kaisari aitwaye nani?
Augusto.
Augusto, Augustus Caesar. Twende.
Augusto, ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote.
Iandikwe orodha ya majina Ya watu wote Wa ulimwengu.
Ya watu wote. wa ulimwengu.
Achia pale. Iandikwe orodha ya majina yote ya ulimwengu, ya watu wa ulimwengu.
Watu wa ulimwengu.
Ina maana ya kwamba je, kuna wenye walienda na ni wa kanisa? Endelea kusoma tusikie.
Inaendelea na kusema hivi, mstari wa pili.
Ndiyo.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirinio.
Hapo Kirinio.
Kirinio alipokuwa liwali wa Shamu.
Alipokuwa liwali wa Shamu.
Watu wote wakaenda kuandikiwa.
Watu wote Walienda kuandikwa.
Walienda kuandikwa.
Endelea.
Kila mtu mjini kwao.
Endelea.
Yusufu naye aliondoka Galilaya
Na Yusufu akaondoka Galilaya Twende.
toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Daudi ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Ndiyo. Asante. Kwa hivyo Yusufu na Mariamu walienda kuandikwa,
Watu wa Mungu,
na ni watu wa Mungu wao, walikuwa hata upande wa Mungu. Kwanza wanaenda Yesu akazaliwe huko. Walipoenda huko Yesu akazaliwa, hata walitii, walienda kufanya nini? Kuandikwa. Walienda kuandikwa. Ni amri ya nini ilitolewa? Ya serikali, ya kwamba lazima watu wote wafanye nini?
Hesabiwe, waandikwe.
Waandikwe. Lazima watu wote wafanye nini? Waandikwe. Walienda kuandikwa? Ndio, walienda kuandikwa.
Ndio.
Walienda kuandikwa. Hiyo amri, kuna mahali Mungu alikuwa amesema watu wasiende kuandikwa ili watozwe ushuru. By the way, kuandikwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kutozwa ushuru. They were to be taxed. Si ndio? In fact Kiingereza inasema amri ilitolewa that all be taxed, watozwe kodi, waandikwe kwa ajili ya kutoza kodi.
Taxed.
Na unajua hiyo serikali ndio imekuja inataka watu wote wawe wamesajiliwa na wako na mpaka PIN ya KRA ili watozwe ushuru. Kweli ama uongo?
Kweli.
Hiyo ndio iko. Iko hivyo. Na sasa hakuna huduma ya serikali unaweza fanya nini?
Inaweza kupata.
Unaweza ifanya. Hakuna huduma ya serikali ambayo unaweza pata usipokuwa na KRA PIN. Ukienda kuregister huyu mtoto apewe birth certificate, lazima ukuwe na KRA PIN. Kama huna, mtoto atapata birth certificate. Umeona hivyo? Hiyo serikali imerudi. Ile serikali ya Roma ndio hii. Wakati Yesu akaribu kurudi tena. Nasikia? Walienda kuandika, walikataa?
Hapana.
Hawakukataa. Kwa nini? Hakuna mahali Mungu alikuwa amekataa na hiyo. Alikuwa amesema isifanyike hivyo. Kuna mahali Mungu alikuwa amesema? Hapana. So walienda kuandika. Lakini kama ingekuwa kuna mahali Mungu alisema watu wasijaribu kuandikwa, wangeenda kuandikwa, ingekuwa ni makosa. Maana angekuwa anapinga serikali.
Serikali.
Wangekuwa wanapinga, wakipinga serikali, wakati wanafanya hivyo wanakubaliana serikali, watakuwa wanapinga nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hivyo kile ambacho kipingi mtu, kipingi Mungu hakina shida. Kile kina shida ni kile ambacho kinafanya nini? Nitoe mfano mwingine, alafu sasa nirudi kwa roho nabii kidogo. Mnipata ile mafungu nimewapia? Na mnipe ya kwanza.
Luka 20.
Tuanze na gani?
Luka 20.
Luka 20 alafu tukuje Mathayo. Luka 20. Fika hapo mtumishi.
21.
Luka 20:21. Soma hiyo.
Luka 20:21 inasema hivi.
Inasema
20:21 inasema
hata Meru kuna watu wako na hiyo shida kabisa, mpaka kuna makanisa kama mawili hivi. Walisema wanatuhitaji kwanza tuende huko ndio tukae chini na wao ndio tujifunze. Unaona? Wako na shida kabisa. Wanasema ati kuregister kanisa ni kuunganika na serikali. Sasa tutaangalia kuunganika na serikali kwa njia gani? Tutaangalia hata Roho Nabii tuambie kuunganika na serikali kwa njia gani. Asoma hiyo?
Inasema hivi.
Safi.
Luka 20:21 inasema mwalimu, Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki,
Wakamuuliza wakisema, tunajua wewe unasema na unafundisha yaliyo ya haki
wala hujali cheo cha mtu
na hujali cheo cha mtu yeyote. Yesu alikuwa anafundisha na hakuwa anajali cheo cha mtu yeyote.
yeyote, bali unafundisha njia ya Mungu wa kweli.
Endelea. Endelea.
Je, ni halali tumpe Kaisari kodi?
Wakauliza Yesu. Unajua nataka kumtega na hiyo ili akatae, uende wakaseme Yesu amekataa watu wakitoa ili washike yeye waweke ndani.
Kodi.
Yesu aliwaambiaje?
Inaendelea na kusema, lakini yeye alitambua hila yao,
Twende. Akatambua wako na ujanja. Kuna mahali wanataka kumtekea, wanataka kumtega. Na hata sisi ujue watu wanatuangalia sana, kuna mahali wanataka
kututega.
kututega. Soma usikie nini?
Akawaambia, nionyesheni dinari
Akawaambia leteni dinari hapa, nionyesheni dinari. Soma.
ina sura na anwani ya nani?
Hii dinari ina sura ama anwani ya nani? Whose image is this? Soma.
Wakamjibu, ya Kaisari.
Wakasema ni ya Kaisari. Akawaambiaje?
Akawaambia, basi vya Kaisari mpeni Kaisari yake, na vya Mungu mpeni Mungu.
Ndio. Basi Kaisari apewe ya, alafu na ya Mungu mpeni Mungu. Alikatana na hiyo?
Hapana,
Hapana. Mmalizane na serikali na ya Mungu muhakikishe iko sawa. Unaona? Akamwambia ya Kaisari, ya serikali peani serikali, ya Mungu mpe nani?
mpeni serikali, Mungu.
Mungu. Alijua wale watu wako chini ya serikali.
Labda niongeze hapo niweke msumari niseme kwamba kuna watu ambao wanasema tusitoe zaka na sadaka kwa wakati huu sababu Yesu Kristo alikufa pale msalabani.
Naam.
Sasa swali kwao, kama sasa hivi tunatoa tax ama tunatoa tax kwa serikali, na ile wakati bado walikuwa wanatoa tax, na Yesu Kristo amesema kwamba watu wapewe Kaisari apewe tax na Mungu apewe kile ambacho kinamfaa.
Naam. Yake.
Je, tunafaa kutoa tithe sababu saa hii tunatoa tax ama tufai kutoa tax na hatufai kutoa tithe?
Asante, barikiwa. In fact, Monday ya tithe ndio tulikuwa nayo last Sabbath. Na tukaona wacha hata kutoa tithe. Those dedicated ministers wenye wanafanya kazi full time, wamejitolea kufanya hiyo kazi full time, tukaona wanafaa kulipwa na tithe.
Katai
Kwanza in fact inasema wages na inataja salary. Salary ni mshahara. Si wages ni mshahara. Tukaona hata mtendakazi anastahili mshahara wake. Hata Luka 10:17 inasema. Luka 10:7 hapo. Unaona? Kwa hiyo tulisoma la Sabath. La Sabath mambo ya tithe tulimalizana nayo. Labda kama hukuwa hiyo tulisoma Biblia tukasoma Roho Nabii. Tukaona hakuna mtu anaenda vitani kwa gharama zake.
gharama zake.
Vivyo hivyo Mungu ameamuru wale ambao wanahudumia injili wakule kwenye injili. Na tukaona ni kwa njia gani. Roho Nabii ikatueleza. Ikatuambia tithe and offering. Tithe, ikatuambia tithe, haikutuambia mambo ya offering. Offering ya kusupport hizi vitu zingine. Lakini tukaambiwa tithe should not be diverted. Tithe should go to those to support those who have got message to the world and they have devoted their time for that work. Hiyo tulisoma. Sitaki kurudia, si ndio? Na tulisoma hiyo. Haya, barikiwa. Barikiwa. Hiyo tulisoma la Sabato. Sasa saa hii tunaangalia mambo ya registry na kuwa na organization. Do we need to have an organization and should we be registered? Je, tunafaa kuwa na organization?
Kuna hiyo Mathayo yenye umeuliza, Mathayo 17 mstari wake 20 na
Mathayo?
17:27.
Asoma hiyo. Kwa hiyo tumeona Yesu hana shida na Kaisari akipewa yake na Mungu yaliyo yake. Kwa hiyo mahali ambapo serikali inadai kitu ifanyike na ipigane ile ya Mungu, tunatii. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Naam.
Kile ambacho sasa usiende kuweka biashara pale alafu useme mimi ni mtu wa Mungu sifai kulipa nini?
Kodi.
Hiyo ni uongo. Unafaa ulipe. Kwanza wewe unafaa kulipa faithfully bila ukora na ujanja. Mungu atakubariki na atabariki kazi yako.
Kuna swali?
Mpe ulize swali.
Maybe hiyo ya tithe, most of us Wengi wetu hatujui vile tithe inafaa kutolewa.
Tithe.
Tuseme kama mimi mfano, sifanyi kazi, napewa hiyo pesa ya food every day.
Ndio.
Nafaa nitoe ikiwa hiyo tithe ama nafaa nifanye aje juu sijaielewa hapo kwa tithe.
Oh, unapewa.
Maybe mwenye hafanyi kazi.
Oh, ufanye kazi.
Sifanyi kazi but napewa pesa ya chakula kwa nyumba.
Nunua chakula kwa nyumba.
Hiyo ndo nafaa nitoe tithe ama inaendaga aje?
Oh, asante. Nashukuru. Unajua tunatoa tithe out of our increase. Kile kina increase katika familia yenu, si ndio?
Income.
Income ile mnapata. Kwa hivyo ikiwa wewe na mume wako kuna ile mnapata, ikiwa wewe binafsi kuna kitu unapata nje, ukileta unafaa ujue hii ndio tithe, si ndio? Lakini kama mnapata kama familia ama kama ni mume wako anapata, si mnafaa mkae chini mkadirie, hii ndio tithe, hii ingine tutapangia hii na hii na hii. Hii ndio tithe, hii ndio offering, si ndio? Umenielewa?
Anauliza hivi, nimemuelewa vizuri.
Nimemuelewa hata mimi.
Anauliza akipewa na mume wake ambiwe
Anauliza
Anafaa kutoa tithe.
shika hii 200 ununue sapa. Kwa hiyo 200 amepewa kwa sababu yeye hapa hakuna pesa ingine.
Nimeshamuelewa, ndio maana nimekuambia that is their income.
Atatoa.
Sasa hii amepewa na mume wake, amepewa chakula. Hiyo ndio income yao.
Hiyo si hiyo hufai kutoa tithe.
Haya, na huo team hanihusishi maybe kwa pesa zake, mi sijui pesa zenye anapata na sijui kama yeye anatoa ama hatoi, mi bora amenipea ya chakula. Sasa hiyo ingine mi sifuatilii. Sasa kwangu, mi nasema kwangu,
Unafaa kutoa.
Oh.
upande wangu.
But ni vizuri huu unajua ni vizuri. Mimi naona ni vizuri, lakini kuna mtu akona jambo.
Mwalimu, nimsaidie kidogo.
Sema.
Nimsaidie kidogo. Nimsaidie kidogo. Kama hafanyi kazi, hiyo pesa umepewa ya sapa, usiende kulete hapa useme ati ni tithe. Unaona? Ni vizuri umekuwa ukifanya hivyo, tafadhali usifanye hivyo. Ni vile uko na bwana mzuri, eh? Angekutonga mateke na ungeramu Mungu bure. Sasa umeelewa. Lakini ukienda upate kama mtu amekuja akakupea 500, si ndio? Ama rafiki yako amekwambia shika hii ukunywe soda, wewe ufanyangi kazi, si ni kweli?
Fanyia kazi.
Hiyo sasa unaweza kutai.
Toa tithe. Aye, ama mume wako akwambie hii sasa ni yako. Yaani hii sikuulizi chochote. Hiyo sasa unaweza toa tithe. Lakini ya expenses zenu za nyumba akwambie ndio ukanunue unga huu, uende ukatoe tithe hapo. Unga ikosa kutosha.
Tutakosana.
So ni vizuri ona kile kizuri na cha muhimu ni hivi. Mume wako tuseme anapata kiasi fulani ya pesa, ni vizuri kumuuliza mume wangu, ni vizuri kuelewana kama mume wako na unajua ni mapato gani amepata na kama ametoa tithe, si ndio? Mnasaidiana. Maana labda wewe ufanye kazi yeye ndiye anapata mapato, wewe upati, si ndio? Ni vizuri ujue hii ni kama vipi, kunaendaje na vitu kama hizo, si ndio?
Labda niongeze
Ongeza.
niseme kwamba Biblia inasema vizuri the prospereth ama profit. Hiyo ndio unafaa kutoa tax, kutoa tithe, that is the 10% of the profit. Sasa umekuja ukapewa 200. Hiyo ni profit ama ni zawadi tu umepewa?
Hiyo si profit.
Umepewa 200.
Aha.
Hiyo si profit.
Hiyo sio profit. Hiyo unaweza kutoa kwa offering willingly, unaweza kutoa, sio lazima. Unafaa kutoa kwa offering. Lakini tukikuja kwa tithe, ni ile ambayo umefanyia kazi ama ukakuwa na ng'ombe wako unalisha ukauza, yenye umepata profit, prospereth, ndio Biblia inasema katika kitabu cha First Corinthians, yenye imeongezeka, hiyo ndio unafaa kutoa. Kwa mfano umeinvest 500 ukapata 1000 kwa ile kazi yako. Unafanya hesabu, unachukua 1000, unatoa 500 ambayo ni ya kazi, unabakia na 500. Sasa ile 500 ndio unafanya 10% ya 500. Inakuja pesa ngapi? 50. 50 ni ya Mungu, 450
Ni yako.
Yako.
ni yako. Sasa pale kwa 450 kama utahitaji kutoa offering tena, ni wewe utasema kwamba labda utatoa 450 yote useme ni offering, ama 50 ni offering, ama 100, ama 10, ama shilingi 1. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu ameagiza watu wake wafanye. Nadhani kwamba imeeleweka vizuri.
Sawa.
Asante.
Asante. Haya. Tulikuwa kwa registration, tusisahau.
Na tena niongeze kwa sababu mtumishi mkuu.
Tusitoke hapo. Kama
Mtumishi
na mjue tuko kwa registration.
Sawa mtumishi.
Tungefaa kila swali tujibu kivyake. Mjue tuko kwa registration ya organization.
Haya basi
Sawa, endelea tu.
Haya, pole pole mtumishi. Lakini nasema hivi, si ati kwa sababu wewe ni businessman. Hiyo inamaanisha wewe ukiwa businessman, you are the one liable to pay tithe. Lakini yule mtu ameajiriwa mshahara, hakuna
Yote iko sawa. Hebu kidogo ninasema hivi, si mtu wa biashara peke yake anatoa tithe. Watu wote ile mapato mnapata zaidi ndio unatoa tithe, iko hivyo.
Asante.
Kwa hivyo kama ukienda, kama kwa mfano umeajiriwa na serikali na wanakulipa 50,000 kila mwezi, kila mwezi 50,000, unapiga 10% ya 50,000 unatoa tithe. Alafu hiyo ingine imesalia, sasa unatoa willingly sadaka, unatoa offering willing heart, si ile ya kusulutishwa. Na usitoe usikie yani umesikia vibaya ukitoa, hapana. Ukiwa utasikia vibaya ukitoa, ni heri usitoe. Na pia kutotoa pia ni shida, maana Mungu alitoa mwanawe wa pekee ili akafa kwa ajili yetu. Kwa hivyo lazima tuwe na kujitoa na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na tusikie usisikie uzito wa kutoa. Sikia vizuri ukitoa, maana unatoa ni kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Kama unataka kuokolewa, that is. Lakini kama hutaki kuokolewa, kwa mgumu na usitoe. Si ndio? Maana kusudi letu ni kusudi la Mungu ni kwamba watu wafikiwe na waokolewe. Kwa hivyo zaka hiyo ni Mungu amesema, hiyo unarudisha, si yako. 10% ya kile ambacho unapata si yako. Kama ni biashara unafanya, unapiga hesabu, najua nilichukua stock ya vitu hizi nikauza kila kitu, nikiuza nilikuwa napata profit ya hii, nimeuza vitu fulani kiasi fulani, kila moja ilikuwa natoa profit ya hii, ya hii, ya hii, ya hii, imekuwa profit ni kiasi hii. Sasa unatoa tithe kutoka kwa hiyo profit. Umeelewa? Unatoa 10% ya hiyo. Alafu ile inabaki hiyo ni yako. Sasa hiyo ndio unaamua. Nasema Mungu nitakupatia kiasi fulani. Hata ukitaka kutoa zaidi ya vile umetoa zaka, Mungu ana shida na wewe. Kwa pamoja? Haya, natumai nimeeleweka. La ile ambayo mapato mnapata ni kama mnapata kama kifamilia, hiyo inabidi mkae chini kama familia. Mjue hii ndio tutatoa tithe, hii ndio tutatoa offering. Na kama mmoja wenu ndiye anapata na elezi mwingine, huyo ndiye anakuwa accountable ya kutoa tithe. Mmenielewa eh? Ndiye ako accountable kutoa tithe. Lakini sasa akifika mahali siku moja akwambie hii ni yako, sitakuuliza chochote. Sasa hiyo unafaa pia utoe tithe. Mmenielewa? Sawa, tubarikiwe. Tulikuwa wapi? Tulikuwa kwa mambo ya registration eh? Kwa hivyo tumesikia hapo ya kwamba Yesu alikubali Kaisari apewe ya Kaisari na Mungu aliye yake nani? Mungu. Tulikuwa ni Mathayo ama ni ngapi? Mathayo ngapi? 17 eh? Haya, soma.
17:27.
Haya.
Mathayo 17:27
Mathayo 17:27, barikiwe.
inasema hivi, lakini tusije tukawakwaza.
Naam.
Inasema lakini tusije tukawakwaza, tukawa kwanza.
Anza mstari wa 26.
26 inasema, naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo.
Anzia, nimeona mahali tunafaa. Anzia 24, anzia 24, 24. Anzia hapo.
Haya, 24 inasema, hata walipofika Kapernaumu,
Inasema hata walipofika mahali panaitwa Kapernaum. Endelea.
wale watozao nusu shekeli walimwendea
Wale walikuwa na tosa nusu shekeli.
Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli?
Ndio. Wanauliza mwalimu wako atoi kitu kinaitwa tribute money, tribute. Alafu akasemaje?
Akasema hutoa.
Kwa hivyo Petro alijibu kwa haraka akasema ufanya nini?
Hutoa.
Kwa hivyo aliharakisha kumjibia Yesu na kumtetea Yesu.
Akasema hutoa.
Akasema hutoa.
Hutoa.
Anasema hivi, anatetea Yesu mapema. Maana najua usipotoa unaweza shikwa. Haya, hiyo ni serikali. Somo zikie.
25 inasema, naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni?
25. Ndio. Nini?
Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni?
Unaona? Sasa Yesu alikuwa anajua nini kimefanyika tayari. Akamuuliza Petro, wewe unafikiriaje? Wao hutoza ushuru kwa watoto wao ama kwa wageni? Aendelea.
Inaendelea na kusema hivi, naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo,
Ndio. Ndio. Ndio.
wana ni mahuru,
Then the children are free, wako huru. Watoto wako huru, hawezi kutoa.
hawezi kutoa.
Endelea.
27 inasema, lakini tusije tukawakwaza,
Safi. Ili kwamba tusije tukawakwaza.
enenda baharini ukatupe ndoana, ukatoe samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli.
Ndio. Ndio. Kifungua mdomo wake utaona shekeli
Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
na asante. Kwa maana alikuwa anafaa kutoa nusu.
Shekeli.
Yesu alikuwa atoe nusu shekeli, akamwambia toa yangu na utoe yako pia. Umeona hiyo?
Naam.
Kwa hivyo Yesu hakukubali asiende sana serikali, bora tu hiyo ipigana nani? Na Mungu.
Naam.
Hatuko pamoja?
Naam.
Asikia. Nataka kutoa quotation. Nataka kutoa nukuu kwenye kitabu, samahani, nataka kutoa nukuu kuhusu kwanza, nataka kuanza na organization. Nataka kuanza na organization. Nataka kutoa nukuu kuhusu organization. Are we supposed to be organized as a religious organization? Tunafaa kuwa organized. Ndio kitu ya kwanza nataka nitoe hiyo nukuu. Dakika moja tu. Any religious organization. Haya, ndio hii Gospel Workers 487 paragraph 2. Gospel Workers kwa wale ambao wanaandika, iliandikwa 1915, mwaka ambao Ellen White alikuwa anakufa. Gospel Workers ya 487 paragraph 2. 487 paragraph 2. Umeiona?
G G
Gospel Workers GW
W
487.2 paragraph 2.
O
Nasema some wengine have advanced the thought that as we near the close of time, as we near what?
Close of time.
The close of time. Tunapokaribia mwishoni mwa kipindi, wakati historia ya dunia inaenda kufanya nini?
Mwalimu, wacha nikusomee, nimeipata.
Kufungwa. Asoma.
Inasema hivi, Gospel Workers 487.2 inasema hivi, some have advanced the thought that as we near the close of time,
Ubarikiwe. Sam. Watu wameleta dhana wakafikiria kwamba
tunapokaribia mwisho wa wakati, every child of God will act independently of any religious organization.
tulia. Imesema will act independently of any religious organization.
Religious organization.
Unajua ni kwa nini Ellen White anasema any? Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu si kwamba organization ikishawekwa ati inadumu hata milele. Inaweza asi. It can get into apostasy. Si ndio? Si hata Catholic ilikuwa by the way, ili Catholic itengenezwe ilikuwa ni early church ndio iliingia into apostasy. Kama una habari. Mnajua hivyo?
Ndio.
It was the early church, ile ya mitume ndio ilipiga hatua, ikapiga hatua, ikapiga hatua, kuanzia hatua ya Ephesus ikaingia Smyrna,
Ephesus. Ndio. Smyrna. Sardis.
ikaingia Pergamos, ndio shetani akaingiza kiti ndani, alafu kaingia Thyatira, alafu Sardis. Kwa hivyo ili kanisa liwe Katika hali ya apostasy, ni ile early church ndio iliingia into apostasy, ikaitwa the Roman Catholic Church. Na ni wakati shetani alikaa kiti ndani ya kanisa
Kanisa.
Na ndio Paulo anaandikia to the Church of Rome, the Church of Rome, the Romans.
katika hatua ya Pergamos. Haya, sikia sasa, kwa nini ile chote anasema we should not work independent of any religious organization? Yaani tufanye, hakuna mtu yeyote anafaa kuja na dhana na wazo ya kwamba anafaa kufanya kivyake nje ya any religious organization. Hiyo imaanisha ya kwamba at religious at organization ambayo tunafaa kuwa chini yake ni General Conference. Maana General Conference inaweza fanya nini?
Inasema uasi.
Inaweza hasi. Lakini ikiwa haijaasi tunafaa kuwa chini yake. Kwa pamoja, ikiasi there is separation, and when we separate, we also need to organize ourselves again and be in a religious organization. Kwa pamoja? Hey. Mumeelewa? Haya, tunapiga hatua, soma.
Inasema hivi,
But I have
but I have been instructed by the Lord that in this work there is no such thing
that in this work there is no such a thing as every man being independent.
as every man being independent.
Kwa hivyo hatuwezi kusema Githurai wafanye kivyao hivyo, independent hivyo. Mutisya afanye kivyake hivyo, hapana. Mathare wafanye kivyao hivyo, hapana. We cannot work independent of any religious organization.
Organization.
So we should be under a religious organization. Tuko pamoja?
Kabisa.
Haya, endelea.
Inasema hivi, the stars of heaven are all under law.
The stars of, tunaambiwa hata nyota za mbinguni na ni malaika hao wako chini ya sheria.
Malaika. Ndio. Ndio.
Soma.
Each influencing the other to do the will of God.
Unaona? Kwa hivyo each influences the other.
The other
When we come together, we influence each other in the work of God.
to be under God.
To be under God. Endelea.
Inasema hivi, yielding their common obedience to the law that controls their action.
Endelea.
And in order that the Lord's work may advance healthily and solidly, his people must draw together.
Bas, hivyo. God's people must come together.
Together.
They are to draw together. Unaona? We are to draw together.
Together.
Na tukue solidly together ili kazi ya Mungu ifanyike vizuri. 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 Lakini tukisema kila mtu akae kivyake, ndio nakwambia kazi ya Mungu itakuwa ngumu kufanyika. We are to work under religious organization and we are to draw together. Isikuwe Timotheo anakuanga na kakundi kake peke yake na huko, Ndacha ako na kake na huko, anaongea kivyake na huko, Onyango peke yake na huko.
Ndacha, Nyango,
Hiyo Mungu amekataa. Na wale ambao wanafanya hivyo wanafanya makosa. Tunafaa kuwa under an organization. We must be organized. Na ndio maana mimi nikiulizwa, vikundi vyote vya matengenezo ambao wako na imani moja wanafaa kuja pamoja wawe organized. Hivyo nikiulizwa, na kazi ya Mungu ifanyika rahisi. Lakini ikiwa watu wako na mambo yao, tamaa zao na selfishness yao, waamue kukaa kivyao, mimi nakwambia kazi ya Mungu itakuwa ngumu. Unaona? Hatutakuwa na umoja.
na umoja.
When God is seeking that we must have unity, we must have an united front to meet the enemy. Umeona? We must come together and work together. We are to draw together. Sasa sikia, ndio maana we are supposed to be organized. Je, organization. Organization. Serikali ikisema any organization in Kenya, na si Kenya peke yake, hata Marekani wapi, should be registered. Maana any organization ni kama institution, si ndio? Tukiambiwa serikali iseme it must be registered, should we register? Ama tuseme tu tuko religious organization na tunahubiri, alafu serikali imesema any religious organization inafaa kuwa registered, tukatae, tuseme ni kuunganika na serikali, alafu waseme oh, nyinyi ni Mackenzie, nyinyi ni kama Mackenzie, mshiko mweko ndani. Mtasema kwamba tumeshika mweko ndani kwa sababu ya Mungu?
Kwa sababu ya kusimamia Mungu.
Hapana.
Na Mungu amesema tuwe under religious organization. Sikia. Inafaa kuwa registered. Organization inafaa kuwa registered. Sikia. Nataka kutoa nukuu. Kitabu kinaitwa 4BI 4BIO Biography Volume 4 page 263 paragraph 2.
OBI
4BIO 4BIO Biography Volume 4 page 263 paragraph 2. Alafu natumai hiyo swali nitakuwa nimejibu. Mtu ako na swali sasa. Hiyo ilikuwa ni yangu, mimi nilikuja nayo. Maana nilijua kuna watu ambao sikupenda kwao, labda wajui, hawaelewi na wangependa kuelewa. Hata mimi nikiwa na shaka na jambo, si lazima niulize. Sasa hiyo ni kitu ambacho nimeona baadhi tunapokuwa tunataka kuja pamoja na kuwa makanisa yetu kuwa organized ili kwamba kazi ya Mungu ifanyike rahisi. Kuna wengine nao wanaanza kusema hapana, hiyo ni kuungana na serikali. Sasa nitakuonyesha kuungana na serikali kwa njia gani? Haya.
4BI
4BI 263 paragraph 2.
Paragrafu ngapi? Inasema hivi: The Prescott visit to Koranbok bowed up Ellen White spirits, and in mid-March she wrote to Edson, "I am only too thankful to report that Professor Prescott's testimony is that of all the place where our schools have been located.
Naam.
None seem to be as favorable as this place." Letter 147, 1896.
Ya 1896.
Inasema hivi: "Yet with the scarcity of money and with litigation unnecessary instigated by a legal firm employed in obtaining proper registration of the transaction that would put the land in the name of General Conference Association.
Yet scarcity of money.
Time went on with little visible progress in getting the school underway."
Unaona? Kwa hiyo hiyo ni registration ilikuwa inafanya nini? Inafanyika na inasemekana ni by a legal firm employed in obtain proper registration of the transaction that would put the land in the name of the General Conference Association.
Conference.
Unaona? Wakati huo General Conference ilikuwa imeasi.
Hapana.
Ilikuwa into apostasy. Walikuwa wameondokea fundamental principles of our faith.
No.
Hapana. So ikiwa kuregister organization ama kuwa na organization ni kwenda kinyume cha Mungu, basi ina maana ya kwamba wa kwanza kwenda kinyume cha Mungu ni pioneers of our faith, pioneers of Seventh Day Adventist.
Adventist.
Na today we are taking people back to what our pioneers believed in, si ndio?
Ndio.
Si tunarejesha watu katika misingi ya pioneers, si ndio?
Ndio.
Tunarejesha watu kwa kile ambacho pioneers walifanya nini?
Walifanya.
Waliamini. In uniformity, si kile ambacho mwingine alichomoka na huku akaanza kuingiwa na shetani akaanza kusema vitu vyake. Kile ambacho walifanyia kazi kwa kukaa pamoja, kuomba pamoja, wakakuja with well defined points of our faith and the truth.
Faith.
Hizo ndio tunaamini kwa pamoja, eh? Alafu wakakuwa organized mwaka wa 1860 63 wakakuwa organized, wakakuwa na organization.
63.
Then serikali ya Marekani inataka any organization ikuwe wangekosa kuwa register.
Registered.
Sasa wacha nionyeshe shida ya kutoregister inaweza kuwa wapi na kwa nini turegister. Kwanza tumeona kuregister haipingani na mahali popote na Mungu. Hakuna mahali Mungu amesema tusiregister, si ndio? Lakini Mungu amekubali tuwe na organization na tukaonyesha mfano wa registration. Sasa ikiwa serikali imesema hivi, ili msionekane nyinyi ni Mackenzie, maana kikundi cha Mackenzie, mnafaa kuwa registered, na ili kwamba mkubalike kuweka mikutano ya Injili mpaka muwe registered. Swali, ukipatikana pale umeweka crusade unahubiri, wako na haki ya kukushika wakuweke ndani ikiwa organization yako iko registered, wako na haki ya kukushika wakuweke ndani. Kuregister kuna mahali imepigana na Mungu.
Kuna mahali Mungu amekataa tusiregister. Tukiregister kwa ajili ya kusudi la kuhubiri ili watu wafikiwe, inapigana Mungu? Hapana. We must be wise. Hata Roho Nabii, hata Biblia inasema we are to be wise as serpent. Lakini pia tunafaa kuwa wapo, tunafaa kuwa humble like a dove. Kwa hivyo tunafaa kuwa wapole, ni kweli, lakini pia tunafaa kuwa wise. Ikiwa serikali itatafuta mbinu ya kupinga mahubiri isihubiriwe na bado alama, bado Sunday law haijawekwa, na wamesema kama uko registered huwezi simamisha, huwezi kuweka mkutano wa injili. Si unaona hutaweka? Ona, hautaweka, si ndio? Sasa kile utafanya ni nini kama hutaweka? Utahubiri aje? Si itabidi ni kwenda door to door, si ndio? Na saa hii watu kuna vile wameweka mioyo yao, unless wamewahi kusikia wakajua nyinyi nini mnafundisha. Unafikiria ni rahisi mtu kukaribisha kwake? In fact hata tukienda visitations door to door, ili uendee mtu labda umeweka crusade mahali mumehubiri, alafu ukienda hapo unamwambia sisi ndio tunahubiri pale, nasema yenyewe nimewasikiza, nimesikia mkisoma Biblia na niko na maswali. Lakini hivyo bure utaenda wafikirie wewe ni Jehovah Witness. Ukifika hivi wameshafunga mioyo yao, Jehovah Witness wamekuja. Umeona? Hautamhubiria huyo mtu. Unaona? Muislamu, si nimekwambia ni juzi Thursday, si nimewambia Muislamu hapo kwa mkutano wa Injili alikuja kuuliza swali, maana tupeana kipindi cha maswali, tukasema mtu yeyote ako na swali alete swali. Wao wachungaji wa Sunday wakakuja kuuliza maswali ya Sabato, wengine wakakuja mambo ya kucheza dansi na vitu kama hizo wakauliza. Sasa mwenye alimalizia ni Muislamu, na previously alikuwa ameuliza swali ya Sabato na tukajibu. Lakini unajua sasa siku iliyofuata akakuja akasema walai bilahi, na akaapa, mkinitolea mali hivi hivi Muhammad alifanya hivi, sallallahu alaihi wasallam alifanya, mimi nakuwa Mkristo na Sunday nitakuja kanisani. Tukamwambia hata tuendangi Sunday sisi. Akasema nilikuwa nimesahau. Saturday nitakuja kanisani. Tukamtolea. Unajua aliinama chini akasikia kulia. Na tulipomaliza mkutano alikuja kwangu, nikamwandikia namba ya simu, nikamwandikia jina yangu, alafu akaniambia wacha nikwambie, kwetu nyumbani mama aliapa mtu yeyote akijitenga na Uislamu anamlaani na si mtoto wake tena. Akasema sasa mimi nimeamua niende kinyume cha familia mahali nimetoka. Kama tungekuwa tumeweka mkutano wa Injili, unafikiria huyo mtu angesikia?
Hapana.
Unafikiria huyo mtu unaweza muendea door to door akusikize?
Hapana.
Hapana. Na sana sana wanaume hutawapata. Maana wanaume wako kazi Nani utapata kwa nyumba?
Kazini. Kina mama.
Wamama ndio utawapata. Wamama wako tayari kukubali kama mume wake hajakubali?
Hapana.
Hapana, utamwambia asikie ni ukweli. Alafu mbaki akijiuliza sasa, na siwezi enda na kinyume cha mume wangu, hata mume wangu nitamwanzia wapi? Inabidi ananyamaza tu na anaendelea tu na mume wake. Unaona? Na kama kuna wanawake ambao wanaamini ikiwa mume wake bado hajakubali kwa sababu ya door to door, ni wachache, si wengi. Na labda huyo mume au si mtu wa dini, yeye ashughuliki na mambo ya kanisa kanisa, au ndio rahisi mke wake kutoka imani aende ingine, maana mume wake afuatilie anaenda kanisa gani, akienda aende, akitaka kwenda wapi sawa. Kuna wanaume kama hao, si ndio? Lakini mwanaume wa dini, yani yeye amefungwa na dini, hawezi achilia mke wake ati anaenda na huku na yeye anaenda na huku, hawezi. Unaona? So wanaume wengi tunawapata wapi? Tukiweka mikutano ya Injili. Huko tunaweka mikutano ya Injili, unajua watapita wakienda nyumbani. Na yeye akifika nyumbani hata saa 6, hata saa 5 hataulizwa. Si ndio? Lakini mke afike akiwa amechelewa ataulizwa, si ndio? Sasa mwanaume anaweza kuja asimame hapo, asikize, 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 asikize. Na hii ni ukweli. Na akifika nyumbani anaambia mke wake, Na kweli kuna mahali nimesikia injili, hata kama siendangi kanisa, hiyo injili ni ya kweli. Na anaweza shawishi mke wake. Kwa hivyo lazima tuwe wise, we must be wise ili tufikie watu. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo lazima tukue wise vile tutafikia watu wengi. Kwa hivyo tusije, unless sasa tuamue sisi hatuhubiri, tutakuwa tunakusanyika kuabudu, lakini hatufanyi nini? Hatuhubiri. Lazima tuamue hivyo, labda tuamue hivyo, alafu tuamue kile tutakuwa tunafanya, tutakuwa tunategea wale ambao wako na uwezo wa kuhubiri, wakihubiri, wakimaliza kuhubiri tunaendea hao, au ndio tunaendea kichini chini, maana tayari wameshasikia injili, wamekubaliana na Sabato na sisi bado ni wa Sabato. Tuambie hao wako na dosari hii, dosari hii, dosari hii, tuwaite, tuwalete. Hiyo labda ndio mbinu tunaweza fanya. Na pia tutakuwa tunafanya haki, maana sisi hatuhubiri, tunangojea wale wamehubiriwa ndio tunatafuta.
Utafuta.
Tunaingia chini chini. Tutakuwa tunafanya haki. Na mimi hiyo ndio kitu siwezi fanya, ati niendee mtu mwenye amehubiriwa na mwingine nianze kumwambia hivi hivi. Mimi nitokee nihubiri. Mtu asikie amini. Mwenye ako na swali aniulize. You must be wise. Tumaini nimemalizana na hiyo. Yes, karibu. Ili useme jambo la lingine utachukua tu mic. Jambo lingine nilikuwa nataka kusema, nilikuwa nataka kuonyesha kuunganika na serikali ni kwa njia gani? Ni njia ya registration ama ni njia gani? Kuunganika na serikali ni kwa njia hii, ndio nataka kuonyesha. Lakini kabla sijaonyesha, labda uko na jambo.
Asante mtumishi.
Yes, karibu.
Unajua kuna sabato imekuwa hapa imepita na tulikuwa na tunaulizana swali hili hili tu.
Naam.
Nashukuru pengine ujumbe umekufikia. Ila ni kweli nakubaliana na hayo maandiko yote ambayo umetoa.
Yes.
Lakini kuna mahali bado sijaelewa.
Yes.
Kwa sababu nikisoma hayo mafungu yote hivyo hivyo Biblia inasema hivyo ndivyo nafanya katika jukumu langu la kila siku.
Yes.
Kwa mfano umesoma hii kitabu ya turudi tu hapo, umesoma hii kitabu ya Luka 2
Moja, Yes.
2:1. Umesoma pia hii kitabu ya Warumi 13:1.
Naam.
Kila mtu na aitii mamlaka. Na Yesu akisema ya kwamba, akiambia Petero ya kwamba nenda ukachukue yule samaki, ya kwamba nani anafaa kutoa kodi. Nikajiuliza, je, mimi huanga natoa kodi? Nikakaa vile nikasema ni kweli mimi natoa kodi, kwa hivyo mamlaka yale nimeshayatimiza.
Kweli.
Nikaangalia, na hapa ndipo swali langu linakuja, ama si swali ni comment. Katika hii kitabu ni cha ilikuwa Luka 20.
Luka 20.
Luka 20, 21, 20 na ngapi?
21.
20 21.
20 21.
20, 21.
Luka.
Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki, wala hujali cheo cha mtu, mbali unafundisha njia ya Mungu kwa kweli.
Ndio.
Je, ni halali tumpe Kaisari kodi au sivyo? Ile ambayo inasomwa hapa si ya kwamba ni kodi lingine na registration ama ni registration, kwa sababu sijapata registration pale. Hiyo hiyo bado ni kodi. Sasa nikauliza swali, kama natoa hii kodi, natoa hizi kodi zote ambayo Yesu amekubalia tutoe kodi. Na Ellen G. White anasema ya kwamba katika 2SM, no other organization should be established.
2SM
Inakuanga ni 1SM.
1SM 204.
1SM.
Ni 204.2.
204.2. Hebu angalia. No any other organization is to be formed.
204.2 1SM.
1SM.
So sijui kama umeipata, tutajaribu. Mimi naweza sema tu. So nikijaribu kuangalia, kuna andiko Yesu, Petero, Yesu amepelekwa katika Barnaba, yaani amepelekwa katika jukwaa na makuhani wakuu. Nadhani ni lile tulisoma, hilo ndilo linanipotea, sijui ni Warumi. Aha, kuna andiko limenipotea hapo ya kwamba wale waliokuwa wanawapeleka katika mabaraza si serikali, wale waliwapeleka katika mabaraza ni makuhani wakuu. Na ilikuwa
Ilikuwa ni 520, 529 mahali ambapo Petro alienda kwa makuhani wakaambiwa wasihubiri kwa hilo jina.
Inasema ilikuwa ni kwa makuhani.
naomba tu ungenipatia tusome.
Okay, ili tusipoteze muda, naomba tafadhali tukisoma tusome tukielewa.
Ndio, naomba tu.
Ona rafiki, ili unielewe. Unajua labda hujanielewa. Nilisema hivi, kusudi la kusoma hiyo mafungu, mimi nilikuwa najua si registration iko hapo. Pointi yangu ni hii. Na hii ndio pointi yangu na ndio nilitoa ikiwa clear. Sijui kama mnielewa. Nilisema hivi, hayo mambo yote walikuwa wanakubali kina nani? Yusufu na mkewe walikubali kutii waende wakaandikwe, ni kwa sababu hiyo haikupigana na Mungu. Umenielewa chenye nimesema? So ni principle natoa hapo, si kwamba namaanisha hapo kuna registration. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Namaanisha hivi, hawa walienda kuandikwa kwa sababu serikali ilidai watu wakafanya nini?
Wakaandika.
Wakaandikwe.
Ndio.
Leo serikali inadai madhehebu yote na makanisa yote yafanye nini?
Fanya
Yakuwe registered. Je, kuna mahali Mungu amesema makanisa yasiwe registered ama organization yote isikuwe registered? Kuna mahali inasema? So principle yangu hapa inatoa hapo ni ya kwamba wale walitii serikali, maana haikupigana mahali popote na neno la nani? La Mungu. Lakini kama kuna andiko inasema hatufai kuregister kanisa ama hatufai kuregister organization, mimi nitakubali leo hatufai kuregister, maana iko imeandikwa. Lakini kama haiko, chochote ambacho kipigana na amri ya Mungu, ama kuna amri ya Mungu inasema tusiregister, haiko. Chochote ambacho kipigani na imani ya Yesu, mahali popote Yesu amesema tusifanye hivi, tufai kufanya. Sasa nikatoa hiyo yote unatoa ni mifano, nilitoa ni mifano nilikuwa natoa. Sasa hata hiyo nilitoa ya Matendo ya Mitume 9:29, 5:29, si kwamba ilikuwa ni mambo na registration, lakini ilikuwa ni kwamba ni wapi hatufai kutii mwanadamu, hata mamlaka yoyote, iwe ni ya serikali, iwe ni ya kikanisa. Ni wakati gani? Wakati hiyo mamlaka inapigana na kile Mungu amefanya nini?
ametoa
Amesema. That is the principle I'm bringing out clearly. Natumai umenielewa, natoa principle. Kwa hivyo simaanishi ya kwamba hiyo mafungu nilikuwa natoa inapinga registration.
Ndio.
Yaani inakubali na registration. Natoa principle in those verses. Maana nimeona wakati unakuja ni kama unataka kumaanisha hayo mafungu yote umetoa
registration.
hakuna registration. Hiyo ndio point yako nimeshika. So nikitoa sikuwa natoa nikimaanisha ya kwamba hayo mafungu inakubali tufanye registration.
Nimeshika.
Nimetoa nikitoa principle ndani yake. Umenielewa eh? Ni principle natoa pale, principle. Sasa natumai umenishika. Natoa msingi wa kujenga hoja. Na msingi ni kwamba jambo lolote ambalo alipigana Mungu na lilipigana neno la Mungu na litasaidia kwa ajili ya kazi ya Mungu kufanyika, halina shida.
Tutii
Lakini ikiwa jambo lolote serikali inafanya inataka tufanye na itapigana na neno la Mungu ama sheria za Mungu, tunafaa tukatae. Tuko pamoja? Kwa mfano, wakati utasema kuanzia leo tunataka madhehebu yote, makanisa yote, ibada ifanyike Jumapili, na tunajua Mungu amesema ibada ni ya Sabato. Je, tukubali ama tukatae?
Tukataa.
Tutakataa. Ikiwa leo serikali imesema ili mkubaliwe saa hii muweke mkutano pale muhubiri, lazima muwe na cheti, mumeregister.
Na kuwa na cheti hakuna mahali inapigana nini?
Na imani.
Na imani na sheria nani? Ya Mungu. Basi kwa manufaa ya kazi ya nani? Ya Mungu, ili kazi ya Mungu isiwe ngumu na isikwazwe, tuache kuhubiri. Wakati muda hata hujafika kuambiwa tusihubiri. Tufanye hivi, turegister, tuhubiri. Natumai nimeeleweka, eh? Asante. Hiyo ndio point yangu. Alafu nikatoa mfano kwa roho ya unabii that we are not to work out of any religious organization. Ile wanasema ambayo inatoa 204. Kwanza inasema ya kwamba Seventh Day Adventist, shetani ataleta dhana ya kwamba accompanied by Seventh Day Adventist watafanya nini? Wataleta reorganization na wataleta dini mpya, wataleta mfumo mwingine mpya na dini mpya. Kwa njia gani? Kwa njia ya kuondokea the fundamental principles of our faith, mafundisho.
Yaani mafundisho.
Tuko pamoja? So our organization, unless we depart from fundamental principles of our faith, sasa tutakuwa tumeondokea organization ambayo Mungu alianzisha. Organization ambayo Mungu alianzisha inafaa kuwa na principles zake. Hata kampuni inakuwa na sheria zake, si ndio? So principles of Seventh-day Adventists make who Seventh-day Adventists are. Na fundamental principles of our faith ni zile ambazo pioneers walifanya nini? Waliweka. Ndio inafanya sisi tuitwe Seventh Day Adventists kwa sababu hizo fundamental principles. Lakini General Conference wametoa watu katika mfumo ambao Mungu alitaka wawe ndani yake, wakawapeleka katika another organization and another religion. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea na hiyo religion na hiyo organization, maana tayari they have departed from the principles of the organization. Hiyo ni kampuni mpya. Umenielewa? Hiyo ndio point yangu. Haya, asante, natumai umenielewa.
Asante. Hapo nimekuelewa.
Asante. Haya.
Asante sana. Unajua jambo la kwanza nilikuwa nadhani ya kwamba yale maandiko umetoa yanakubaliana na registration. Sasa swali langu liko hapa.
Swali, yes.
Kulingana na andiko la Mungu na linaniita mimi Muadventista wa Sabato.
Yes.
Na hivyo ndivyo nilivyo mpaka wakati huu nilipo hapa.
Yes. Naam.
Sasa nauliza hivi kwa sababu nimesikia point kubwa ambayo inaleta registration ni kwamba ni twende tukahubiri nje.
Yes.
Hiyo ndio jambo muhimu sana.
Kabisa.
Sasa nauliza hivi, mimi nikienda pale kuhubiri na jina la Waadventista wa Sabato nitakuwa nimekosea serikali?
Sawa. Natumai umeuliza swali zuri. Sasa ukienda ukiweka mkutano pale, uhubiri kwa jina Seventh Day Adventist, wewe unajua wewe ni mwanzo wa Sabato kwa imani. Tuko pamoja, eh? Lakini wale kuna watu wa mwilini ni waanza Sabato kwa jina na ni watu wa mwilini, wanataka kufuata kila kitu kisheria. Sasa wakiamua, angalia, natumai unanisikiza, eh? Aya, unanisikiza? Asante. Wakiamua waende kwa serikali, waende waseme huyu anatumia jina letu kuhubiri, na hiyo jina ni sisi tumeregister, anatumia jina letu kuhubiri, unaweza shikwa na uwekwa ndani
Utashtakiwa.
na unashtakiwa. Unaona kwa nini? Kwa maana unahubiri ukitumia registration yao.
Jina
Wewe hakuna mahali unatambulikana uko registered kama organization. Wewe umekuja unasema mimi ni mwanza Sabato kwa imani, hakuna mtu anakataa hiyo, lakini ukihubiri unatumia cheti cha nani au cha serikali. Sasa hapo ndio kutakuwa na tatizo, na ili kuziba hiyo pengo, ndio maana tunafaa kuwa organized na tukue registered, ili mtu akikuuliza wewe wakati unahubiri, mnahubiri, unaona, mnahubiri, mnajua kwamba serikali imesema ili muhubiri mnafaa kuwa na cheti. Cheti chenu kiko wapi? Utasema kiko wapi?
kuna
Na hicho cheti kuwa nacho akipigana na mahali popote na neno la Mungu ama na sheria za Mungu, ama kuna mahali inapigana? Hapana. So kwa nini usiwe nacho kama inatakana serikali inadai uwe nacho? Mmenielewa? Hey. Unaona? So wale wakiamua kushtaki wanaweza kushtaki na wakuweka ndani.
Lakini sasa ulikuwa na nafasi ya wewe kuwa registered kama organization na kazi ya Mungu ifanyike. Hiyo nafasi ulipewa hata na serikali ufanye hivi, na walisema iwe hivi. Sasa yule alikuwa na jambo.
Kwa hivyo nataka tu, nielewe tu before tuende kwa yule, kwanza tumalizane na mimi.
Haya, karibu. Labda anataka kujibu hiyo hoja yako.
Anataka kujibu eh? Wacha niongezee hii ili ajibu zote.
Sawa.
Nashukuru kwa maana umesema nikienda kuhubiri na jina la Waadventista wa Sabato sijakosea serikali, ila yule mtu ambaye nimemkosea ni Mwadventista wa Sabato katika General Conference. Ni kweli?
Naam.
Hivyo narudi katika maandiko, na hilo andiko ndilo ulikuwa umelitoa na ndilo linapotea, ya kwamba wanafunzi walipopelekwa kwa baraza hawakupelekwa na serikali, na hapo ndipo walienda wakasema wale watu, kwa sababu makuhani, watu wa kanisa, watu wa dini ndio waliwastaki. Kwa hivyo walistaki kwa sababu hawakuwa wanaambatana na kanuni za kwao.
Wacha nikwambie, wacha nikusaidie kidogo.
Ni kweli?
Hapo hapo tu kwenye hiyo point.
Ndio.
Point number 1, hakuna mahali serikali. Na sasa hapa ndio nataka mnishike. Hakuna mahali serikali, mahali popote serikali ilisema hivi ya kwamba watu wasihubiri kwa jina la Yesu. Haiko. Nani alikuwa anasema?
Mafarisayo.
Ni Mafarisayo na wakuu wa makuhani na Masadukayo ndio alisema watu wasiende kuhubiri kwa jina la nani?
Jina la Yesu.
La Yesu. Lakini saa hii ni kitu tofauti. Ni serikali inasema mkihubiri muwe na cheti. Wewe saa hii hata bila YCDA kwenda kushtaki. Na kwanza, by the way, maana kuko na sheria katika serikali ambayo ingewafunga, ndio maana hawakuwapeleka kwa serikali. Hawakwenda kuwashtaki kwa serikali kabisa. Kwa hiyo mujibu wa hiyo nini andiko, waliwaita kwa baraza yao. Wakawatandika, wakawaambia msiende mkihubiri kwa jina la Yesu. Waliwapeleka kwa serikali? Hapana, ni wao waliohukumu wenyewe wakatekeleza wajibu wao kuwatandika na wakawaambia msiende mkihubiri kwa jina la Yesu. Maana walijua hiyo sheria iko kwa serikali. Kwa serikali. Tuko pamoja eh? Mahali ambao wangeshikia Yesu na mitume katika sheria za serikali ni kama wangekataa kutoa nini? Kodi. Maana Roma imesema watu wote wanafanya kufanya nini? Kutoza kodi. Kama wangesema watozi kodi, wangeenda mara moja. Si ulisikia walikuja kuteka Yesu kumuuliza swali, na wakauliza pia Petro swali kuhusiana na serikali, ili wasikie kama watapinga serikali, ili wakimbie mara moja kwa serikali kuja mshike huyu atoaji kodi. Umeshika pointi yako maliko. Lakini mambo ya kanisa walimalizana wapi? Kanisani. So kuna mambo ya serikali na kuna mambo ya kanisa. So hiyo ndio point nataka unishike. Tukija katika mambo ya registration, ni serikali inadai uwe na registration ndio uweke mkutano pale. Hata ndio hata mkusanyike pia.
Unajua hiyo before ungenikata,
So hiyo si mambo na ati SDA. Kwa hivyo hata serikali inaweza kuja kuwashika hata bila SDA kuingilia ndani.
before ungenikata, afadhali ungengoja kwanza nimalize, sababu unajua
Unajua ni kwa nini nimekata hivyo?
tunaweza kosa kuelewana, na unajua kukosa kuelewana ni katika masuala ya dini.
Ngoja.
Ni kweli? Sasa hivyo ndio,
Sikia ni kwa nini nimekukata. Sijakukata nikiwa na ubaya. Nimekukata kwa sababu umeelekeza hilo jambo, unataka kukombea hilo la mitume vile walifanyiwa na wakuu wa makuhani na Masadukayo na Mafarisayo, unataka kulikombea na hili la serikali. Sasa nikataka kuonyesha kuna tofauti ya jambo la serikali na jambo la watu wa kanisa.
Kanisa.
Hiyo ndio ni sasa ndio ninauliza hivi, ni requirement ya serikali makanisa yakuwe registered?
na hiyo sasa ndio naelekea mchungaji.
Sawa. Aendelee.
Unajua ndio nimetangulia kusema ya kwamba mimi nikienda pale nje nihubiri kwa jina la Waadventista wa Sabato, serikali haitaniuliza.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza. Ni kweli?
Inaweza kukuuliza, ona, wacha nikuonyeshe vile.
Itakuuliza.
Jambo la kwanza, unajua before tuende, ne.
Ngoja nikujibu, si umeuliza swali. Wanaweza kukuuliza kwa njia hii. SDA hawezi kuja kukuuliza direct kwa sababu hawajui kwamba wanatumia cheti chao ama utumii. Lakini serikali wakienda pale wapata una cheti, wakuulize cheti kiko wapi, watakufunga na sheria zao, si sheria za SDA, maana wamesema kanisa ikuwe registered. Hiyo ndio point nataka uelewe.
Kwa mfano ndio nataka tuelewane.
Yes.
Kabla cheti hatujakijua kipo, Ndacha ameishi kuhubiri katika mitaa. Ni kweli?
Naam, naam.
Na alikuwa anaenda kuhubiri na jina la Waadventista wa Sabato.
Yes.
Na alipoenda kuhubiri serikali ilikuwa inamruhusu, kwa maana wewe ni Mwadventista wa Sabato, nenda ukahubiri. Ni kweli? Ila wakati alipokuwa anahubiri kama Petro na Mathayo na wengineo katika Biblia, wale walikuwa wanarudi nyuma ni wale kwa sababu wanaumizwa na maneno ya Ndacha. Ni kweli? Hivyo Ndacha kuhubiri kwa jina la Waadventista wa Sabato hajakosea serikali. Na hapo ndipo nataka tuelewane. Hapo hajakosea serikali.
Haya, wacha nikuje hapo kwa Ndacha kidogo tu.
Ni kweli? Ni kweli? Ngoja nimalize, alafu utajibu yote. Ni kweli?
Haya, sawa.
Ndacha kuhubiri kwa jina la Waadventista wa Sabato alikuwa anapewa cheti, anaenda anaweka mhadhara yake kwa barabara au crusade yake mahali kwa sokoni na anakubaliwa kuhubiri. Ila yule mtu alikuwa anakosa, anafanya hiyo mkutano isiendelee, sio serikali wala si watu wa mitaa, lakini wale walikuwa wanazuia ni Waadventista wa Sabato. Wanakuja wanasema ya kwamba yule mtu anahubiri kwa jina letu na hatumjui, so endeni mfunge huo mkutano, na serikali inaenda inafunga, kwa sababu serikali imepewa direction na mwenye jina hilo. Mathayo akienda kuhubiri alikuwa anahubiri, ila wakuu wa makuhani au makuhani wanaenda wanamshika na wanampeleka barazani. Unaelewana? Kwa hivyo hii situation ya Ndacha na ile situation ya Petro zinapatikana, ni kweli? Zote zinapelekana. Haya, kwangu zinapelekana. Kwa hivyo yule amezuiwa na makuhani, Petro, na Ndacha amezuiwa, tunawaita makuhani wa Adventista wa Sabato. Kwangu zinapelekana. Sasa hii kuja mimi nichukue cheti ili nisizuiwe na serikali, mimi nasema ya kwamba sijaogopa serikali, ila nimeogopa makuhani wasikuja kunizuia mkutano wangu. Je, hapo ndipo nauliza, nikisema ni kweli naogopa serikali, siogopi serikali, ila naogopa Waadventista wa Sabato wasikuje kuzuia mkutano wangu, kwa sababu mimi ni Mwadventista wa Sabato, lakini nahubiri kile ambacho hawakubaliani, nitakuwa nakosea?
Sawa. Sasa naomba unishike na unielewe. Mahali popote nilipokuwa naeleza vile kanisa inafaa kuwa registered, hakuna mahali nilisema tunaogopa Waadventista Sabato. Kuna mahali nilisema? Hapana, nilisema ni serikali wanasema organizations sikuwe done what? Sikuwe registered, si ndio? Siregistiwe. Na ni sheria ya serikali imesema hivyo. Si Waadventista Sabato wanasema kanisa sikuwe registered. Wakati Ndacha alikuwa anahubiri akitumia cheti cha Waadventista Sabato, alikuwa na cheti, si kwamba hakuwa na cheti. Si alikuwa na cheti?
Ndio.
Alikuwa na cheti chenye alikuwa anatumia akiulizwa wewe ni nani? Mwadventista Sabato. Na Waadventista Sabato alikuwa anakubaliana na wao. Ndio achukue cheti na wao. Sasa saa hii akubaliana na wao, anachukua cheti na nani? Unaona? So kuna point nataka tuelewe vizuri ya kwamba si Waadventista Sabato wanasema makanisa ikuwe registered. Nani anasema? Ni serikali.
Serikali.
So wakati tunafanya hivyo tunatii nini?
Serikali.
Serikali. Wakati tunatii serikali tunaenda kinyume cha Mungu?
Hapana.
Hapana. Kwa maana hakuna mahali Mungu amesema tusifanye registration. So tunafanya registration kwa nini? Ili tupate nafasi ya kufanya nini? Ya kuhubiri. Saa hii nikienda pale nione OCS nimwambie OCS tuko na mkutano wa injili mahali fulani. Ataniambia enda uandike barua. Si ndio? Ukisema nyinyi ni kina nani wenye mnaenda kuhubiri hapo, niende niandike barua. Alafu nikipeleka atataka aone stamp ama aone letterhead ya hiyo, ili aniruhusu niende nikafanya nini?
Kahubiri.
Nikahubiri. Ndacha ili aende akahubiri, kuna ile alikuwa anatumia cheti ya watu fulani ili aandike barua aende aseme mimi ni fulani fulani tu hivyo, ili akubaliwe. Na kwa sababu akachua kwa na shida na Waadventista Sabato walikuwa kwa mfano kuna mkutano mmoja Ndacha alifanya pale Kariakoo, na mimi nilikuwa hapo. Alishirikiana na kanisa la Starehe. Inaitwa Starehe. Starehe iko hapo nini? Kariakoo, kuna kanisa iko hapo Kariakoo. Ya Seventh Day.
Ni Starehe. Alishirikiana kanisa ya Starehe na Pastor Bilito walikuwa hapo. Pastor Bilito tulikuwa na yeye hapo. So unaona wako pamoja. Lakini wakati alikuja akagundua fundisho la Trinity liliingizwa ni la uongo, akajitenga. Kwani sasa unaweza kubali hivyo? Hapana. So atatumia cheti gani? Na serikali inataka awe na cheti. Karibu.
Hapo tu labda kuweka tu wazi, kwa sababu ndugu yetu tumekuwa tukidiscuss hii mambo na kuna bado mahali hatupatani.
Naam. Yes.
Hapo tu mahali umesema Ndacha saizi hawezi kutumia jina la Waadventista, ha? Ama Seventh Day Adventist kwa sababu inaweza mletea shida ama kikwazo katika upande wa kuhubiri.
Naam.
Na hapo ndio kuna changamoto kwamba sisi ambao tunajiandikisha na tunaregister na tunasema tunajiandikisha kama Three Angels ama jina ambalo tumechagua, Present Truth, jina ambalo tumechagua.
Naam. Naam.
Mahali kuna challenge na ndugu yetu, kama ninajaribu kumuelewa vile tulikuwa tuna discuss hata sabato zilizopita, ni kwamba sisi tunajulikana kama Waadventista.
Naam.
Sisi tulio hapa tunajua sisi ni Waadventista wa kweli, na si kwa jina tu kama wengine, bali ni kwa hadi matendo na kwa imani.
Naam. Kwa imani, yes.
Lakini jina limeshachukuliwa na wengine, hatuwezi kulitumia.
Naam. Naam.
Swali ni kwamba sisi ambao tunaenda kujiandikisha na jina jingine ambalo si Seventh Day Adventist Church, tutakuwa tumekosea kwa sababu tumeasi jina ambalo tulipatiwa na Mungu.
Basi.
Hapo ndio kuna challenge.
Point number 1, sisi ni waanza Sabato kwa imani. Maana waanza Sabato ni kama kusema Wakristo. Wakristo ni imani. Sasa sisi ni waanza Sabato, angalia, sisi ni waanza Sabato kwa imani. Maana waanza Sabato ni wale ambao wanatunza Sabato ya siku ya ngapi? Ya saba, na wanangojea kurudi kwa Yesu mara ya ngapi? Ya pili. Ndio wanaitwa Seventh Day, wanatunza Sabato ya siku ya saba, Seventh Day. Adventist wanangojea kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo kwa imani sisi ni Waadventista wa Sabato. Lakini tukienda saa hii kuregister kwa serikali, watatuambia hiyo jina tayari imeshachukuliwa, hamwezi kuregister na hiyo jina. Unaona? Hatuwezi register na hiyo jina. Kwa hiyo lazima tutafute tu jina ya registration, lakini in real sense sisi ni Waadventista wa Sabato. Alafu si kwamba tuko katika a new organization, maana tumeona tayari kile kinafanya watu waingie katika new organization ni departure from the truth and the fundamental principles. Tuko pamoja? Tunakuwa bado tuko katika the true organization ile ya pioneers, yenye hata pioneers wakifuka leo, wakiulizwa, wakiletewa imani hizi mbili, waambiwe hii ndio imani yenye mlikuwa mnaamini kitambo, fundamental principles.
Fundamental belief and
Waletewe ya Waadventista Sabato wenye wamebadilisha saa hii wakaleta fundamental beliefs. Waulizwe imani yenu ni gani katika hizi? Ni kanisa gani mnaweza ingia saa hii? Wataingia gani?
fundamental principles.
Fundamental principles, maana ndio waliacha. Fundamental beliefs wajui. Lakini walitabiri zitabadilishwa. Ile ndio anasema after I am laid to rest, great changes will do what?
Check
Will take place. Anasema. Unaona? Kwa hivyo hizi imani mbili ya fundamental principles na imani ya fundamental beliefs, leo kina ile chote wakiamka hawezi kukubaliana na fundamental beliefs, hawezi kuingia katika imani. Wataingia katika imani gani? Ya fundamental principles. Umeona? Unaona? Kwa hivyo kuna quotation ambayo inasema ya kwamba apostasy from the truth ndio inafanya uform a new organization. Na kwa sababu truth was established, fundamental principles of our faith, when we depart from them, then we get into a new organization.
organization.
Na ile Selected Messages book 1 page 204 imetuambia they were to engage in a process of reorganization.
Organization
Na tukaambiwa a new organization will be done what?
will be deformed.
Will be formed. Na wakasema watatuingiza katika a new religion. So tunaondokea new religion, tunaondokea new organization, tunarudi the old organization ile ambayo pioneers walianzisha katika misingi yake. Kuna jambo?
Kwa hivyo nikisema ya kwamba Sisi ni Waadventista kindani, lakini kiinje sisi si Waadventista wa Sabato.
Yes. Sisi ni Waadventista Sabato kwa imani na kwa nje hata kwa matendo. Sisi ni Waadventista Sabato.
Unajua
Kwa nje ni maana hii.
kuna neno umesema, nataka tu nielewe, kwa sababu umesema ya kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato kiimani, na ni kweli, nakubaliana, mimi ni Mwadventista wa Sabato kiimani,
Yes. Kweli.
Si kwa jina.
lakini nikikuja kwa ndugu yangu hapa, mimi si Mwadventista wa Sabato, nitakuwa nakosea.
Nani?
Kwa mfano, mimi ni Mwadventista wa Sabato kwa jina, kwa imani. Imani iko ndani yangu ni ya Waadventista wa Sabato.
Yes.
Lakini nikikuja kwa serikali hapa, tuseme huyu ndiye serikali. Nikikuja kwa serikali,
Haya, wacha nikueleze kitu moja, nimekuelewa chenye unataka kusema.
acha nimalize tu alafu sema.
Ah, sawa.
Kwa hivyo nikikuja kwa serikali, mimi kiimani yangu najua mimi ni Mwadventista. Lakini nikikuja kwa matendo ya katika sheria, mimi si Mwadventista wa Sabato.
Exactly.
Nitakosea nikisema ya kwamba andiko lile linasema ya kwamba kuna mavazi ya kikahaba, na yule ambaye anavaa mavazi ya kikahaba anajitambulisha kana kwamba yeye ni kahaba. Ni kweli? Kwa hivyo, kwa mfano, huyu si kahaba ila amevaa mavazi ya kikahaba, lakini mimi nasoma andiko najua hili vazi amevaa ni ya kikahaba, mimi namuita kahaba. Ni kweli?
Wewe unajua ni mimi ni kahaba.
Lakini hapa kuna mimi nina imani ya Waadventista wa Sabato, lakini nikienda kwa serikali mimi si Mwadventista wa Sabato, sitakuwa na jicontradict ama mimi sitakuwa namficha Mungu wangu.
Hebu nakuelewa chenye unauliza. Na natumai watu, najua watu wanielewi. Ama huyu rafiki ndiye anielewi. Nimesema hivi, sisi ni Waadventista Sabato. Hata sasa hivi nikisimama pale nihubiri nikisema sisi ni Waadventista Sabato, hakuna mtu anaweza nishika. Tuko pamoja? Lakini kwa sababu ya cheti kwa ajili ya kuweka hiyo mkutano hapo, serikali itataka tuwe registered, si ndio? As a church and as an organization. Sasa tukiwa registered, tukienda kusema tunataka kuregister kanisa, na kanisa letu vile tumeregister, sisi tunataka kuregister Seventh Day Adventist, watatuambia hapana, hiyo jina tayari iko kwa system, hamwezi tumia hiyo jina. Unaona? Maana serikali imeprogram hivyo ya kwamba ukienda kuregister, tuko pamoja eh? Ukienda kuregister lazima ile jina ambayo haitaonekana kwa system ndio mnaweza tumia. Hata saa hii ukienda uandikishe jina Present Truth Seventh Day Adventist na ipatikane kuna wengine wanaitwa hivyo, hamtakubalika.
Hamwezi pewa.
Hata muende muandikishe Seventh Day Adventist Church of God, ipatikane kuna wengine wanaitwa hivyo, hamtakubalika. Wacha hata hivyo, hata kampuni uende uanze kusearch majina ya kampuni, uandike nataka ni kampuni yangu itwe Joy Enterprises. Ikipatikana kuna jina ingine inaitwa hivyo, hautakubalika kuregister na hiyo jina. Kwa sababu gani? Maana iko na mwingine. Umeelewa chenye nasema? Kwa hivyo kwa serikali tuna register jina fulani kwa ajili ya kutusaidia kuwa na cheti, lakini kwa imani, hata ukiwaambia serikali mimi ni mwanza Sabato, wanakubali na wana shida na hiyo. Shida ni hata sasa hivi ukisimama, hata sasa hivi nikisimama pale nihubiri, simeenda kwa serikali niko na cheti, lakini cheti chetu tumeregister huko ya kwamba tuseme kwa mfano Three Angels Message ndio cheti tuko nayo, ni mfano napeana. Alafu nikienda kwa OCS kuchukua barua ya kwenda kuhubiri, nilienda kasema cheti ni hiki, Three Angels Message, wakaniandikia barua ama nikaandika barua ka stand, wakaweka sahihi, wakatuambia endeni mkahubiri. Sasa nikienda nihubiri pale, hata nikisema sisi ni Waadventista Sabato, hakuna mtu anaweza nishika kwa kutumia jina na kusema hivyo, hakuna. Lakini akikuja Mwanza Sabato, akuja aseme hawa watu wanatumia jina letu, alafu anishtaki kwa OCS. OCS akikuja kuniita aniambie, hebu leta cheti, akuja angalie cheti aone kiandiko Seventh Day Adventist. Hata kama nilikuwa natumia jina, hakuna mahali wananipeleka, wananiambia rudi kwa ubiri. Hao watu wanatumia cheti chenu, wanatumia chao. Umeelewa chenye nasema? Kwa hivyo kwa jina na hata kwa nje na hata kwa kusema, ninafaa kusema mimi ni Mwanza Sabato na hakuna mtu anaweza nishika kwa kusema hivyo. Umeelewa chenye nasema? Lakini kwa serikali hili mkubaliwe kuhubiri, tumeamua tutafute jina ya kurejista nayo, maana ile tayari imefanya nini? Imechukuliwa.
Na hamwezi kubalika mregister nayo maana iko na wengine. Umeelewa chenye nasema? Hiyo ndio point yangu. Kwa hivyo sisi ni Waadventista Sabato kwa kusema hata kwa serikali wakikuuliza, ukisema mimi ni Mwadventista Sabato, wanakubali kabisa na hawana shida na hiyo, na hata wale Waadventista Sabato wengine hawawezi kuwa na shida na wewe kusema hivyo.
Kwa hivyo
Lakini cheti chenye umeregister nacho kwa serikali maana wanaweza kusema hii jina ni sisi turegister nayo ni yetu, na hata serikali haiwezi kubali uwape hiyo.
Yetu.
Umeona?
Kwa hivyo yule mtu tunaogopa si serikali. Nataka tu tuelewane. Si serikali tunaogopa, ila tunaogopa
Hebu ngoja rafiki, wacha ili unielewe. Unajua hujanielewa bado.
unajua unajua mimi nauliza tu swali simple tu.
Ngoja ili unielewe. Ngoja niweke clear ndio unielewe. Si Waadventista Sabato wako na shida na sisi tukiregister na hiyo jina. Ni nani? Ni serikali wanasema hiyo jina tayari imekuwa registered, hatuwezi register nayo. Kama ingekuwa inaweza kubalika tu register nayo ikiwa imeregister na mtu mwingine, tunaweza kubalika na tu register nayo.
Sasa nataka tuelewane hapa.
Umenielewa? Kwa hiyo si Waadventista Sabato tunaogopa, ni serikali ndio wamesema hiyo jina hatuwezi kutumia, maana tayari imefanya nini?
Ni kweli. Sasa nimekuelewa.
Imekuwa registered. Hiyo ndio point yangu.
Kwa hivyo nikisema hivi, mimi nataka tu nikipata point yako nasema ili nikikaa ninaridhika.
Asante.
Kwa hivyo jambo la kwanza tunakubaliana si Waadventista wa Sabato tuko na shida na wao, hata hatuwaogopi.
Ni serikali.
Ni kweli. Kwa hivyo wale watu tunaogopa ni serikali isitushike. Ni kweli?
Isitushike kwa vitu ambazo zipigana Mungu.
Isitushike. Na nikatangulia kuuliza, mimi nikienda kuhubiri pale bila hiyo cheti ya Three Angels Messages Ministry, nikienda kuhubiri pale bila hiyo cheti, ila nimeenda kuhubiri na Waadventista wa Sabato.
Naam. Cheti utatoa wapi?
Sasa hapo ndipo nakuja. Hapo sasa ndio nakuja.
Aendelee.
Sisi tunaogopa tukienda kuhubiri pale kwa sababu wale Waadventista wa Sabato hawatatupa cheti cha kuhubiri. Hivyo basi inatulazimu sisi kuungana na kuform another organization, ndio sisi tusiwe miongoni mwa SDA na tusifanye kinyume na serikali. Kwa hivyo sasa ni kusema ya kwamba mimi kwa sababu naogopa jambo la kwanza, either naogopa Adventista wa Sabato kwa sababu hawataniruhusu kutumia jina yao. Hiyo ni jambo la kwanza, mimi namuogopa nisitumie jina yao. Jambo la pili, naogopa serikali. Acha nimalize tu.
Ngoja rafiki. Unajua
Acha nimalize. Unajua mimi naelewa, nisiposema vile umesema utarudia tu.
unajua tunaweza shindia mahali pamoja tusipoelewana.
Ndio nasema kwanza, unajua jambo la kwanza hivyo tukikatana hivyo pengine hatutaelewana.
Hebu kidogo tu.
Lakini ukitaka nimalize vile nasema pengine utakuja kuelewa mwishowe pengine vile nasema.
Ukiunganisha mambo mengi inaweza kosa kucomprehend kile nataka kusema. Ndio nasema
Unajua jambo la kwanza nimekuuliza, tuko na shida na serikali?
weka point moja tunamalizana na hiyo. Point number 1. Mungu amesema tutii serikali, kweli ama uongo?
Hapo sitaki turudi. Juu nimekwambia zile maandiko umesema inakubali tutii serikali
Jibu kwanza hiyo. Basi hiyo serikali ni wakati gani hatufai kuitii?
wakati inasema kinyume na Biblia.
Kuna mahali Mungu amesema tusiregister kanisa kama organization.
Jambo la kwanza hapo sasa ndio niko.
Basi enda hapo.
Hapo ndipo niko.
Juu tunaweza kuzunguka na tunachoka bure.
Kwa sababu Ellen G. White katika hiyo 1SM amesema, hajasema,
Acha nisome.
Wacha isomwe, wacha isomwe.
hebu isome tu.
Maana tusiweke vibaya.
Wacha nisome.
Isome tu kwa sababu nimeipitia. Amesema ya kwamba no other organization, hajasema either imeasi ama haijaasi. Pale hajasema hivyo hapo katika 1SM.
Gani? Mpe asome.
Wacha nisome 1SM 204.2.
Acha asome.
204.2.
The enemy of soul has sought
The enemy of souls inasema hivi: the enemy of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among the Seventh-day Adventists, and that this reformation would consist in giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith.
So point number 1, rafiki, nataka ushike point. Na tukisoma usome ukisikiza na ukielewa. Inasema hiyo
Rudia, rudia.
kitu itafanyika ni giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith.
Of our faith.
Kwa hivyo hapa inazungumzia mafundisho, haizungumzii registration, inazungumzia mafundisho.
Mafundisho inasema hivi: and engaging in a process of reorganization.
Endelea. Ili wakuwe reorganized.
Watengeneza another organization. Ni kwa sababu ameondokea
Mafundisho,
pillars.
Kwa hivyo jambo la kwanza hapo limesema reorganization. Kwa hivyo wataachana na ile organization waingie another organization.
Haya,
Ni kweli hapo?
kwa sababu ya mafundisho,
kwa sababu ya mafundisho, si kwa sababu ya kuorganize. Na nataka ushike hiyo point, ni kwa sababu ya mafundisho.
Ni kweli. Hapo ni kweli. Ni kweli.
So kuondokea organization ile ya ukweli uingie katika new organization ni kwa sababu ya kuondokea pillars of what?
kwa sababu ya
Okay.
pillars of
Kwa hiyo jina mtabaki nayo Seventh Day Adventist, hata tuko registered hivyo kwa serikali, lakini tayari kwa sababu ya kuondokea doctrines which stand as the pillars of our faith, kuondokea mafundisho ambayo inasimama kama misingi ya imani yetu, inakuingiza kwa new organization.
mafundisho ya imani.
Umeshika hiyo point? Si mambo na registration hiyo, hiyo ndio kitu nataka ushike. Kwa hiyo tusiingize registration hapo. Endelea.
Haya, inasema hivi, were this reformation to take place, what would result?
Ndio. Endelea.
The principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church.
Principles of truth that God has given to the remnant church.
That God has given remnant church,
Kwa hivyo kuna misingi ya kweli ambayo Mungu alipeana kwa kanisa la Masalio, litafanyika nini?
kanisa la masalio, would be discarded.
Itatupiliwa mbali. Kwa hiyo ili uingie katika new organization ni kutupilia mbali mafundisho ambayo inasimama kama misingi ya imani ya masalio.
Mafundisho yaliyo ya masalio, imani ya masalio.
Endelea.
Inasema hivi, our religion would be changed.
Endelea. Watabadilisha dini yetu. Kwa hivyo wanabadilisha dini kwa njia gani? Wa kuondokea mafundisho, principles of truth.
Mafundisho,
Wakiondokea basi watakuwa wameingia katika new organization.
new organization,
Ndio wanabaki tu wakuwa wameregistered General Conference Seventh Day Adventist, wako registered hivyo, lakini tayari wakiondokea principles wameingia katika new organization.
new organization.
New organization. Si mambo na kwenda kuregister. Soma usikie.
Inasema hivi, the fundamental principles
Ndio. The fundamental principles that has sustained the work for the last 50 years.
that has sustained the work for the last 50 years. Years.
Kwa hivyo unafaa kuangalia ni mwaka gani imeandikwa. Ile chota anasema hivyo. Urudi nyuma 50 years uangalie misingi iliwekwa lini. Endelea kusoma usikie.
Inasema hivi, that has sustained the work for the last 50 years would be accounted as a error.
Ndio. Ndio. Itahesabiwa kwamba ni uongo. Kwa hivyo fundamental principles wataweka kando, waseme hizi ni uongo, hatutaki, weke zingine. Wakiweka zingine, wameingia tayari into a new organization.
Inaendelea na kusema hivi mwalimu,
Swali kidogo tu, maana wakiondokea fundamental principles na pillars of our faith na doctrines which stand as the pillars of our faith, watakuwa wameingia into a process of reorganization, watakuwa wameleta a new religion. Wale ambao watagundua warudi katika hizo fundamental principles, watakuwa bado wameremain katika organization ile ya kweli, ama watakuwa katika new, watakuwa wameremain. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo watakuwa wamerudi kwa ile ya zamani.
zamani
Sasa hawa ndio wameingia katika new, maana
wame left
wameondokea fundamental principles zenye zinatengeneza organization ile ya kweli.
ya kweli
Kwa hivyo tukigundua hii hao wameondokea, turudi to embrace the fundamental principles of our faith, tusikubali, alafu tukue registered. Basi swali, tutakuwa tumerudi katika organization ile ya kweli ama tutakuwa katika mpya? Si tutakuwa kwa ile ya kweli?
kabisa,
Hey. Sasa kile kinafanya organization ni principles zake. Kwa mfano, unajua kampuni ya mikate iko na principles zake, Yana Tires wako na principles zao, si ndio? Na ili uonyeshe hawa waliondokea fundamental principles wakaleta another new logo. Sasa hii ukienda Yana Tires uende upate wameweka
maziwa, logo ya maziwa.
logo ya maziwa, utajuaje? Hiyo ni kampuni nyingine mpya, si ile. Umeelewa? Aendelea.
Andiko linasema hivi, a new organization will be established.
Nasema so a new organization inakuwa established by departing from the truth.
The truth.
Na doctrine which stand as the pillars of our faith, fundamental principles, ndio wataingia katika new organization.
Ukitoka katika kweli
Kwa hivyo au new organization imaanishi kwenda kuregister, hapana. Inamaanisha kuondokea fundamental principles kuingia katika another organization. Ukiondokea fundamental principles, uweke another principles apart from the one which were established, then you are in a new organization.
organization
Na ndio maana tukasoma nukuu ikatuambia hakuna mtu ambaye anakubalika afanye kazi independent Of any organization.
Organization.
Kwa nini? Any. Hii inamaanisha nini? Si lazima hii, maana hii inaweza ingia into apostasy. Unaona? Na ni kweli waliingia katika apostasy, they departed from fundamental principles, wakaingia into apostasy, then they become a new organization.
Apostasy. Organization.
Can we continue being in a new organization? No. We should go back to the fundamental principles of our faith to be in the right organization. Maana organization inatengenezwa na principles. Hiyo ndio point nilikuwa nataka kuelewa.
Kwa hivyo ili turudi kwa the old organization, kwa sababu the old organization ni logo, ni jina na ni imani ya Waadventista wa Sabato.
Yes.
Ni kweli?
Kwanza tumeambiwa fundamental
Unajua, kwanza tuelewane.
Quotation ndio inasema.
Quotation ndio
quotation ndio imesema, mimi narejelea quotation.
imesema the old organization ile ambayo ilianziwa na wapioneer, si kitu ilianzishwa mpya, ni ile imetoka kutoka Eden imekuja, ni kweli?
Kweli? Naam.
Kwa hivyo ili sisi turudi katika hiyo organization, tukuwe na jina, tukuwe na logo, tukuwe na fundamental principle.
Naam. Yes. Naam.
Ni kweli?
Yes.
Kwa hivyo hata sasa hivi tukiachana na jina, tukuwe na logo na tukuwe na fundamental principle, tutakuwa Waadventista wa Sabato wa kweli?
Hatuachana jina, maana sisi ni Waadventista Sabato kwa imani. Kwa hiyo jina sisi ni Waadventista Sabato.
Hapo sasa ndio nauliza, tuachane na jina.
Hatuachani nayo baba.
Kwa hivyo tunafaa kutembea na jina la Waadventista wa.
Hata saa hii hakuna mwenye ameachana jina.
Asante.
Hiyo ndio jina yetu. Haya.
Ningependa kumjibu mwalimu.
Yes.
Ukiangalia katika hii quotation na ninarejelea swali lake,
Naam. Yes.
hii quotation inatuonesha vizuri ya kwamba ili watu waonekane ya kwamba wametoka katika imani,
Naam.
katika imani, kitu ya kwanza kuwa note ni mafundisho, na ndio hiyo imezungumziwa hapo, yeah?
Mafundisho, yes. Naam.
Ndio imezungumziwa hapo.
Naam.
So the major thing that ambayo watu wanafaa kuangalia, yani kama watu wametoka katika ukweli, the major ndio hii ambayo iko hapa 107 204, mafundisho.
Yes. Mafundisho.
Hata si mambo na jina na logo, hapana. The major ni mafundisho,
Unajua ni kwa nini? Kwanza umenikumbusha kitu. Unapoendelea kusema, endelea kusema tu. Wacha nitoe nukuu usikie.
ni mafundisho. So maneno na logo na jina, we obviously know ya kwamba mkiwa na mafundisho ya kweli, hata logo yenyewe inawakubali hata kabla hamjaiweka.
Yeah.
Yeah? Obviously mkiwa na mafundisho ya kweli, the principles of faith, the fundamental principles mkiwa nayo, hata kama hamjaweka hiyo logo yenyewe mahali ionekane, eh?
Yeah. Naam. Naam.
Watu wenyewe, watu wa nje wakikuja kuwaangalia, eh?
Naam.
Watajua logo fulani, eh?
Naam.
Inalingana na hawa watu wenyewe watajua.
Kabisa.
Tena jina fulani inalingana na hawa watu kwa sababu ya nini? Mafundisho kabisa.
Naam. Asante. Asikia hii. Inasema, nasoma Review and Herald February 10, 1891 paragraph 6. Kile kinatufanya sisi tu Waadventista Sabato sio jina kuitwa Waadventista Sabato, hapana, ni imani tulio nayo inafanya tuitwe Seventh Day Adventist. Unaona?
Principles of our faith.
Lakini principles of our faith. Lakini kuna Waadventista Sabato mara ngapi? Mara mbili. Kuna Waadventista Sabato kwa jina, wanaitwa nominal Adventist. Unaona?
Anatumia jina tu,
Wanatumia jina tu, lakini imani waliondokea.
aliondokea.
Na kuna Seventh Day Adventists who are in the faith of our pioneers. Umeshika hiyo point? Sasa sikia hii nukuu. Inasema, we are not saved as a sect. No denominational name has any virtue to bring us into favor with God. We are saved individually as the believers in the Lord Jesus Christ. And by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God. We may have our names recorded in the books of most spiritual of the churches, and yet we may not belong to Christ. Our names may not be written on the Lamb's book of life. Hiyo tunaambia hivyo. Umesikia? Kwa hivyo tunaambiwa we are not saved as a sect.
No denominational name has any virtue to bring us into favor with God. Hakuna jina lolote. Kwa hivyo kile cha muhimu, jina yenye tunafaa kuwa nayo ni ya imani ambayo tuko nayo. Lakini ikiwa tunatumia jina Seventh Day Adventist na hatuna imani hiyo, mimi nakwambia tunachoka bure.
Na hatuna imani, we are not Seventh Day Adventist.
We are not Seventh Day Adventist.
Ni jina.
Ni sisi tuko na ni jina tu. Sikia hii Early Writings.
Hata kuna ile ni Upward Look.
Alafu yule alikuwa na hoja. Hata Upward Look tutasoma. Nitolee hiyo Upward Look. Wacha nitoe Early Writings. Early Writings. Ndio, nakumbuka.
Ni a firm platform. 261.
261 paragraph 1 ndio nasoma. Inasema, I saw that God has honest children among nominal Adventists. Waadventista kwa jina.
Kwa jina.
Alafu inasema and the fallen churches. Makanisa gani imeanguka?
Kanisa ya Jumapili.
Si Sunday ilianza kuanguka kutoka 1844 kurudi hivyo. Kama kanisa lihesabiwa yamefanya nini? Yameanguka. Unaona? Yale ambayo kukubaliana na ujumbe malaika wa kwanza na wa pili. Walipokatana ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili anatangaza wameanguka Babeli. Kwa hivyo makanisa yameanguka, they have been in a fallen nature kutoka kitambo. Kutoka 1844 kurudi, kutoka 1844 wakaanza kuwa fallen. Sasa tunaambiwa, tunatajua groups mbili za watu. Tunaambiwa I saw that God has honest children, ako na watoto waaminifu among nominal Adventists and the fallen churches. Ako na watoto huko. Hata Catholic imeanguka. And before the plagues shall be poured out, kabla ya mapigo kumwagwa, ministers and people will be called out from these churches, including nominal Adventists, shall be called out from these churches and will gladly receive the truth.
Advent.
Na watapokea ukweli kweli kwa furaha kabla ya mapigo kumwagwa.
Kweli.
Wataitwa watu watoke huko, watoke makanisa ya wa Sabato kwa jina, na watoke katika makanisa yaliyoanguka ya Jumapili. Watatoka watoto waaminifu wako huko, wataitwa watoke. Inaendelea kusema Satan knows this, shetani anajua hivyo. And before the loud cry of the third angel is given, sasa hii third loud cry bado haijaanza kupeana, si ndio?
Ndio.
But the message is swelling to loud cry, maana it marks swell.
Loud cry.
Na ilianza kuswell to loud cry kutoka September 11, 2001 when Revelation 18, malaika wa Revelation 18 alishuka. Sikia, la kusema and Satan knows this, and before the loud cry of the third angel is given, he raises an excitement in these religious bodies, including nominal Adventists.
Nominal.
And later excitement.
Msisimuko.
Leo tunaona misimuko hiyo huko. Unafikiria umeingia kwa chief? Kwa chief. Hiyo ni misimuko imeletwa kanisani. Kwa hivyo Mungu anasema kabla ya kilio kikuu kupeanwa, kwanza shetani analeta nini?
Msisimuko.
Misisimuko kwa hiyo makanisa na hiyo religious bodies.
Kwa hiyo makanisa
Tunaambiwa
waone kama panda.
hivi that those who have rejected the truth may think that.